Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kusalimu katika jina la Bwana. Lakini kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo.
Oh my God.
Kama ambavyo unafahamu, kila Ijumaa tunakuwa na kipindi hiki kizuri, na uwe na uhakika matokeo ya maisha yako yatabadilika. Sasa mkaribishe ndugu yako, karibisha rafiki yako, karibisha familia yako, waambie ule muda ambao wa kuona matokeo kwenye familia yetu yanabadilika umefika. Lakini kabla sijamkaribisha Minister Mocky, napenda nikukumbushe ya kwamba tarehe 4 ya mwezi wetu wa pili tutakuwa na ibada nzuri sana hapa kwenye madhabahu yetu ya Heart of Worship, na mtumishi wa Mungu amesema ataanza na session ya 1 to 1. Kama unatufuatilia kwenye social media, natumaini utakuwa umeshaona matangazo. Na wewe ambaye unatamani kuona Mungu anakugusa kupitia mtumishi wake, unatafuta session za 1 to 1 ofisini unakosa, una changamoto ambao unatamani mtumishi akuwekee mkono, basi session hizi ni nzuri. Una changamoto ya kiuchumi, karibu. Una changamoto ya magonjwa, karibu. Una tatizo lolote la siri, karibu. Una jambo ambalo linakutatiza, karibu. Kuanzia saa 3 kamili mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa ili kukuhudumia. Tutakupa maelekezo machache na utayafata. Lakini pia kama una mgonjwa ambaye unajua yuko hospitalini hawezi labda kuja, beba nguo yake, beba shati yake, au njoo na maji, njoo na kielelezo ambacho mtumishi wa Mungu anaweza akakiwekea mkono na wewe ukakirudisha na kikaenda na nguvu za Mungu na upako wa Mungu, na huyo mtu ambaye unamwombea atapona. Lakini pia kama una changamoto kwenye ardhi, una eneo unajenga umalizi, una changamoto kwenye mashamba, unalimaga hujawahi kupata mazao, beba huo udongo wako, njoo nao, mtumishi wa Mungu ataviwekea mkono. Lakini pia baada ya session ya 1 to 1 ambayo itaanza saa 3, baada ya hapo tutaingia kwenye session maalum ambayo mtumishi wa anaanza nayo kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Na kwenye session hii maalum, jamani, nilikuwa natamani kweli kuizungumzia. Mtumishi wa Mungu anaenda kuombea bajeti. Sasa kama mwaka jana ukufanikiwa kuhudhuria, tulikuwa na semina ya bajeti mahali hapa na ukufanikiwa kuandika bajeti yako, unapoisikia sauti hii, chukua karatasi yako, andika bajeti yako. Na ukirudi kwenye social media yetu, sana sana YouTube, rudi utaona mtumishi wa Mungu alielezea namna gani ya kuandika bajeti. Kama hujui, sijajua kama atapata nafasi atakuelezea wewe zaidi ambaye hujawahi kuandika. Kwa hiyo wale ambao tulishawahi kuandika, beba kopi yako, beba mahali ambapo ulipiga picha bajeti yako ile ambayo wengine waliweka ndani ya mwaka huu 2024. Wanatamani kufanya nini? Wanatamani kuona Mungu anawasaidia kwenye kitu gani? Kwa hiyo rasmi tunaanza kuziombea. Kwa hiyo tutaona tulichokiandika kwenye bajeti zetu kikitokea. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo beba bajeti ya ndugu zako, beba bajeti ya familia yako, beba bajeti ya watoto wako, beba mipango yako, njoo nayo. Lakini pia mtumishi anasema kwenye hizo bajeti zetu Bwana atabariki na kuridhia kazi za mikono yangu. Kwa hiyo wewe unataka kubarikiwa wapi? Kwa hiyo hakikisha kwenye ibada hii ya tarehe 4 mwezi wetu wa pili unakuja nao. Baada ya hapo, baada ya saa 7 ibada hii kuisha, basi tutaingia kwenye session nyingine ya ibada yetu ya pili ambayo ni ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Tunaposema wafanyakazi na wafanyabiashara, haina maana watu ambao lazima wana kazi. Sasa uwe hata hauna kazi, hii ibada inakuhusu. Uwe unatafuta biashara, hii ibada inakuhusu. Uwe una mpango wa kufanya au kuongezeka, hii ibada inakuhusu. Na mtumishi wa Mungu anaenda kusimama na kichwa kinachosema, E Bwana, uinuae watu kutoka chini, nikumbuke uniinue. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye hii ibada Mungu atakuinua. Kwenye hii ibada, mahali ambapo unatamani kukaa, mahali ambapo unatamani kurudi, Mungu atakurudisha. Lakini kwenye hii ibada ya pili, mtumishi wa Mungu atazungumzia zaidi. Kutakuwa na session maalum ya watu kuketishwa kwenye nafasi zao na kuondoa waliokalia ambao sio sahihi. Kwa hiyo kuna nafasi gani ambayo unahisi ilikuwa yako na mtu mwingine amekaa, basi wahi kwenye ibada. Kwa muda huu naomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha Minister Mocky. Mama, karibu sana.
Asante, naomba tumshukuru Mungu. Halafu tuingie kwenye kipindi kinachofuata.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya session ya usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Asante kwa ajili ya namna ambavyo utabadilisha maisha yetu usiku wa leo.
Amen.
Asante kwa namna ambavyo utabadilisha akili zetu usiku wa leo. Nasi Mungu tunajifunika kwa damu yako, tukikushukuru na tukisema asante kwa sababu tutayaona mema na mengi.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Na mshukuru Mungu sana kwa Kwa namna ambavyo ametupa nafasi tena siku ya leo, na mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye anatufuatilia online na yule ambaye hajapata nafasi ya kuwa live pamoja na sisi siku ya leo, lakini mbele atakuja kuangalia.
Mm. Amen.
Mungu atakutendea mema ambayo atawatendea watu wengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada iliyopita.
Amen. Amen.
Tuliuona sana mkono wake.
Sana.
Mungu alitupitisha kwenye maarifa ya hali ya juu na shuhuda zimekuwa ni nyingi na watu wameanza kuona umuhimu wa kuombea akili zao.
Mno.
Maana session kubwa ya last time Mungu alikuwa anataka tuanze kudili na ufahamu, kwa sababu shida yoyote huwaga haianzii nje kwenye maamuzi ya mtu.
Amen.
Shida yoyote inaanzia ndani kwenye kile kitu ambacho huyu mtu anakuwa amekifanyia maamuzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya namna ambavyo alisema na sisi, kwa kama ukupata nafasi ya kuangalia ibada iliyopita na kusisitiza ukaiangalia. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia na nimemwona Mungu akinihudumia sana, honestly speaking.
Amen. Amen.
Na inaweza ikawa ni kitu cha kuwashangaza watu, lakini mimi pia huwa namwangalia Minister Mocky.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya grace ambayo ameiachia kwenye huduma, na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote waliotuletea zawadi, waliotoa sadaka zao, waliotoa keki.
Amen.
Tulikuwa na wakati mzuri na ushers hapa katikati ya wiki, wengine hata majina yao sikuwa nayo. Kwa hiyo nashindwa kujua hata ya nani ilikuwa ya nani, lakini wale ambao nimeweza kuwajua majina yao niliwashukuru personally kwa ajili ya vitu ambavyo walileta.
Yeah. Amen.
Lakini tunauanza mwaka wa 4 kwa ushindi sana.
Amen.
Na kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi, huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana, kwa sababu Mungu anapokuridhia kuna vitu anaachia, na akishakuridhia lazima upite kwenye kibali kisichofanya nini?
Kisichozuilika.
Kisichozuilika. Kwa hiyo Jumapili nitatangaza ratiba ya matukio mbalimbali ya huu mwaka, ili nyinyi ambao mnapenda kubook flight zenu mapema, uwe una book flights mapema, especially wale ambao wako mbali, na wale wengine ambao wako Dar es Salaam wapate nafasi ya kuja mara kwa mara pia, na kushauri kwenye hizi events uziangalie.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ametushangaza sana. Amesema na sisi ratiba ya mpaka mwezi wa 9 huko, na iko detailed, sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo Jumapili nitawasomea watu matukio, tarehe za matukio, kinachotokea kwenye nini, kwenye matukio hayo ambayo Mungu ameagiza, pamoja na vipindi mbalimbali.
Amen. Amen.
Kwa mfano, nakumbuka nilikwambia kwamba itakapoanza mwezi wa 7 tutakuwa na session za moto uteketezao, lakini hazitakuwa kama session za mwaka jana.
Amen.
Nilikwambia mwaka huu sisi ndo tutakuwa moto, na nikakwambia nyumba zetu pia zitakuwa nini? Zitakuwa moto.
Moto.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu atavifanya, lakini pia tutaanza special program kwa ajili ya deliverance and healing ambazo zitakuwa zinaitwa Pool of Bethesda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nisiongee vitu vingi, lakini unaposikia hilo neno manake ilikuwa ni sehemu ambayo Mungu alikuwa anawarehemu watu.
Amen.
Na mara ya mwisho kwenye Pool of Bethesda hawakutegemea tena kisima, kwa sababu Yesu alikuwepo.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na changamoto yoyote utajua kabisa hiyo ni siku ambayo Bwana atafanya na kufanya.
Amen.
Tumeona watu wakipona, waliokuwepo kwenye anniversary wameona watu wamepona kansa, watu wamepona HIV, watu wamepona bedwetting, wamepona vitu vya aina mbalimbali, wamepata kazi.
Amen. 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 Amen.
Tena sikuweza kuwasimamisha tu kwa makundi kwa sababu ya muda. Lakini all in all tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na ametupa namna ya kufanya mambo yote yaende sawa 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 na makusudi yake. Sasa kabla sijaingia kwenye neno, nataka nitoe tangazo, tangazo, tangazo.
Amen.
Tangazo kubwa la kongamano. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kongamano ambalo linaongelea ishu za nini?
Amen.
Za mahusiano.
Wow.
Kila kilima na vilima vinavyokuzuia kwenye mahusiano vitashushwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kongamano letu la kwanza kwenye huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na litafanyika tarehe 24 na tarehe 25 Februari. Very soon tangazo litafanya nini?
Amen. Amen.
Litatoka.
Amen.
Zekaria 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nani wewe e mlima mkubwa?
Mm-hmm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Mm. Mm.
Title yetu inakuja inasema hivi, kila mlima na vilima kwenye mahusiano sawazika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui kwenye mahusiano uko kwenye state gani, lakini hili ni kongamano maalum litakaloshughulika na kila kinachokukwamisha kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Amen.
Sijui wewe ni baba, sijui wewe ni mama, sijui ni mtoto.
Mm. Mm.
Nini kinachokukwamisha?
Mm.
Kila mtu ana series ambayo anayo na sio nzuri kwenye mahusiano.
Mm.
Wengine wamefanikiwa kwenye mahusiano, wengine wamefanikiwa nusu kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana jambo ambalo linamsumbua.
Mm.
Na specifically naomba niseme kati ya vitu ambavyo Mungu atadili navyo sana kwenye hili kongamano ni mahusiano yanayopelekea watu kwenye ndoa na mahusiano ya watu walio kwenye nini?
Mm.
Kwenye ndoa.
Mm.
Mimi sijui ndoa yako ina changamoto gani.
Mm.
Lakini dada, ukiniuliza mimi, kwa sababu nimeshawahi kutokuwa kwenye mahusiano na nimewahi kuolewa, ukiniuliza lipi gumu kati ya kukaa nje na kukaa ndani, my friend, ndani ni mchecheto.
Mm. Mm.
Ndani ni mchakato.
Mm.
Ndani ni kasheshe. Yaani lazima utumie akili nyingi mno kudumu.
Mm.
Lazima utumie maombi mengi mno kudumu.
Mm.
Lazima utumie hekima nyingi mno kudumu, tofauti na nje. Lakini sasa unajua mimi nikikwambia wewe hivyo, wewe huwezi kunielewa kwa sababu wewe ugumu unauona ukiwa nje ya nini?
Mm.
Ya ndoa.
Mm.
Yaani huko nje ndo utaniambia mama, nakwambia wanaume waongo, mama wanaume wanakuja wanakudanganya, utasema ni mkweli, mwingine naye mpaka anajifanya ni mlokole. Unakumbuka yule dada yetu ambaye alikuwa mwanaume anamtaka, akamkataa mwanaume, akasema yeye amefanyaje, ameokoka.
Mm. Mm. Ameokoka. Mm.
Yule mwanaume akaenda extra mile, wakafunga mpaka ndoa, akaenda naye honeymoon.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe janaume lina mke na watoto wangapi? Wanne nadhani walikuwa, watano au sita.
Watano au sita. Mm.
Sasa unaweza ukajiuliza, jamani, mimi huyu mtu nilimkosea kitu gani?
Mm.
Kwa nini huyu mtu amenifanyia hivi?
Mm.
Sasa zote hizo ni changamoto.
Mm.
Kuna watu ambao wanakuwa na matukio yanayojirudia.
Mm.
Kuna watu ambao wana matukio yanayojirudia every time.
Mm.
Wakifika kwenye uchumba, uchumba unavunjika.
Mm.
Wakifika kwenye posa, posa inavunjika.
Mm.
Wengine hata kuongea tu matukio yanajirudia, mwanaume haonani naye.
Mm.
Yaani wanakuwa na mahusiano ya online, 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 hawafanyi nini?
Mm.
Hawaonani.
Mm.
Mwingine mpaka anapewa promise ring, mwanaume anakimbia.
Mm.
Mwingine anakuja kujua mwanaume ni mbaya baadaye.
Mm.
Mwingine ametoka tu kufunga ndoa, baada ya honeymoon penzi limefanya nini? Limekufa. Sasa neno la Mungu linasema kwenye hiyo Zekaria 4 tuliyosoma, ni nani wewe mlima mkubwa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mlima ulikuwa unaonekana mkubwa hadi huyu Zerubabeli aliona mlima ni nini?
Mm.
Ni mkubwa.
Mm.
Kwenye hichi kipindi cha tarehe 24 na tarehe 25 tunadili na milima nini?
Mm. Mikubwa.
Mikubwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mbele ya Zerubabeli. Zerubabeli ni nani? Ni wewe.
Mm.
Zerubabeli ni nani? Ni mtu aliyeokoka.
Mm.
Zerubabeli ni nani? Ni Yesu mwenyewe.
Mm.
Anasema mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Mm.
Milima yote baada ya hizi siku mbili zitakuwa nchi nini? Tambarare.
Tambarare.
Hili ni kongamano letu la kwanza.
Mm.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alitupa mpaka ratiba.
Mm.
Alitupa mpaka vitu anavyotaka kufanya nini?
Vifanya.
Kuvifanya.
Amen.
Amesema na sisi mpaka aina za sadaka.
Mm.
Watu wakumbuke kila tunapokuwa na kitu kinachozidi siku moja au tukio maalum, Mungu huwa mpaka anasema anataka kitu gani kifanyike.
Mm. Amen.
Wale mnaonisikia mkiwa mikoani, anzeni kukata tiketi zenu nini mapema.
Mm. Mapema. Amen.
Tarehe 24 mchana kuanzia saa 8 mpaka tarehe 25 kutakuwa na session ya asubuhi na session ya jioni.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha mtu yoyote haukosi.
Amen.
Hata kama una marafiki zako unaowajua, jamani, mahusiano yanatesa.
Mm. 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 Mm.
Kila siku hapa saa nyingine tunakaa tunawasimulia, tunakaa tunawaambia hichi na kile.
Mm. Mm.
Okay, tunawaambia jinsi mambo yalivyokuwa magumu. Mimi mwenyewe nawasimulia jinsi mambo yalivyokuwa magumu.
Mm. Mm.
Tena unakumbuka jinsi tulivyokuwa na kina Mam na Krista kule tulikokuwa tumeenda kuomba.
Mm. Mm.
Namna ambavyo tulikuwa tunawasimulia mapito ambayo tulikuwa tumepita, watu wakabakia wanacheka.
Mm. Mm.
Tumepita kwenye vitu vya ajabu sana. Mimi nishaikuwa na boyfriend ambaye alikuwa na mtu wake, mimi sijui.
Mm. Mm.
Mwenyewe naona ananipenda, kaka alikuwa mfupi yule.
Mm. Nakumbuka
Ehe, lakini alikuwa ananipenda kweli yani, unaona.
sana sana sana. Mm.
Ananipenda, tunaelewana. Aliponiacha, tena aliniacha kwa email.
Mm.
Kwa sababu kuniangalia usoni alikuwa anafanya nini?
Mm. Anaogopa.
Anaogopa.
Mm.
Akaniambia ninakupenda lakini mimi nina mtu. Lile jambo nilicheka tu kwa sababu nilikuwa hosteli Mabibo.
Wangu. Mm.
Lakini niliumia, nilipata kidonda.
Mm.
Maana kila ukinipigia simu mdogo wangu nilikuwa niko kwa Bwana.
Mm.
Ukinipigia simu nakwambia niko nakula, mashemeji zangu wote nilikuwa naongozana nao.
Mm.
Kumbe yule kaka na mwanamke yuko Mbeya.
Mm. Mm.
Siku aliporudi mwenye mali, mimi nilikuwa side chick.
Mm.
Maanake sio side chick.
Mm.
Niliumia, nilikwazika, unanielewa?
Mm. Mm.
Na unakumbuka ile story ambavyo unahangaika Dodoma kwenye mahusiano, mtu akakuchukua, unajua mnaenda kula wali, kumbe mtu anakupeleka guest.
Mama, umeshaanza hapo, unaambiwa tu kuhusu kongamano, unaleta mambo yako ya masiara.
Umeelewa story ilinichekesha. Kwani ulichelewa kunisimulia?
Sitaki sasa hivi.
Lakini uliweza maki sawa ukawa ushangaa mbona usikia harufu ya wali?
Nilisahau. Mm.
Unaona Afrika kakasemaje? Anajua chumba shilingi 2000. Yule kaka akasema nini? Aende kuchimba madini.
Na una matatizo wewe, msitaki bana.
Uliponea mdogo wangu, uliweza.
Mpaka ule ugomvi wetu wa kabla ya kipindi nitakusamehe.
Umeniuzi huko.
Nimekumbuka.
Alafu nataka ucheke, sitaki.
Wewe mele tena, wewe ndio ulioniuzi mimi. Wewe ndio utakao useme Mama Mocky, naomba unisamee kwa mdomo wangu na kwa maneno niliyoongea. Wewe hapo umenuna, umenuna nini?
Yaani kwa sababu tuko kwenye kipindi sitaki kuambia watu jinsi hii.
Utaki kuambia watu jinsi ulivyoniambia mimi nguo zangu za msiba au?
Mama, lakini yani wewe sijui unakuza maneno.
Sikuzi maneno tena, kili ni shahidi.
Mama, tuko
Wewe nimeinua nguo ulinisifia. Kwa nini baadaye useme nguo kama za msibani?
kwenye kipindi. Hayo matatizo baadaye tutasolve baadaye.
Tutayasolve ndio baadaye, lakini haina maana mimi nikiyakumbuka katikati ya kipindi nisikuseme na kusema vizuri sana.
Lakini
Tuendelee. Unaona? Kwa yule kaka akasema haendi kuchimba, au unamaanisha nacho nisiendelee nacho?
tuendelee na waambia watu kongamano tarehe 24 na tarehe 25 ya mwezi wa mwezi huu.
Wale wote mlioponea ponea wanangu, wale wote ambao ndoa zinakuwa ni nini, ni tatizo, hakikisha unakuwepo.
Amen.
Mahusiano yanaweza akakujengea memory mbaya. Mahusiano yanaweza akafanya ukawa mbaya.
Amen.
Unaelewa?
Kabisa.
Physical appearance ikawa mbaya. Inakuwa mbaya kwanza kwa sababu gani? Kulala na wanaume. Inakuwa mbaya pia kwa sababu gani? Maneno unayoambiwa. Mwanaume akishakwambia una kichwa kama kiazi, hata siku moja uweze ukajiona huna kichwa kama nini?
Kama kiazi.
Kiazi, kwa sababu ameshaweka hiyo image kwenye moyo wako. Kila ukijitazama unaona potato hii hapa. Kila ukijitazama unaona nazi hili hapa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitakuwa dealt with. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wasichana hawapati watu sio kwa sababu watu hawapo, wana vifungo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine sio kwamba hawapati watu hivi, wana tabia ambazo hazifai.
Amen.
Wengine hawajakutana na matching making zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa pamoja nataka tukae tumwambie Mungu ya kwamba kila mlima na kila vilima visawazike.
Amen.
Sasa nataka niseme hii ratiba kwa haraka haraka ya jinsi ambavyo kongamano itakavyokuwa na vitu ambavyo tutashughulika navyo ili watu waanze kujiandaa nini?
Mapema.
Kujiandaa mapema.
Amen.
Siku ya kwanza kongamano litaanza saa 7 mchana, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 24 na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwenye siku ya kwanza tutadili na hili jambo. Kila kinachokuzuia kufanikiwa kwenye mahusiano. Kila mtu ana sababu yake. Lakini Roho Mtakatifu aliniambia specifically ni dili na uchawi wa kafara. Unasikia ninachosema? Uchawi wa nini?
Wa kafara.
Wa kafara. Ukiona Mungu amesema specific instructions, manake watu wengi wako kwenye hilo shimo. Na inawezekana wewe mpaka sasa hivi unielewi. Uchawi wa kafara ndio kitu gani? Uchawi wa kafara unahusiana na nini? Lakini kila unapoomba kuanzia leo kuhusu mahusiano yako, kataa hicho kitu. Kataa hicho kitu.
Amen.
Hata kama sijakupa details, kataa hicho kitu.
Amen.
Kwa sababu watu wengi, shetani anajua hivi. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, kitu cha pili alichokitengeneza baada ya kumtengeneza Adam and Eve, alitengeneza ndoa. Ile ndio ilikuwa project ya kwanza ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani kati ya kitu cha kwanza alichokiharibu, aliharibu nini? Ndoa.
Ndoa.
Unaelewa ninachosema? Mungu anapokuja kuja kurekebisha mahusiano yetu na yeye, anajitoa kafara yeye mwenyewe. Kati ya uchawi unaoongoza, achana na uchawi wa mafundo, achana na uchawi mwingine wa aina yote, kuvuruga mahusiano ni kafara. Sasa hizi kafara zinafanywa kutokana na level ya wanataka mgombane mpaka wapi. Ndio maana mtu mwingine soon baada ya kutambulishwa kazi iliisha. Mwingine unapoelekea kwenye kutambulishwa vita inafanya nini? Inaanza. Wewe uko serious, mwanaume yuko serious. Mwanaume yuko serious, wewe hauko serious. Wote mpo serious, wazazi hawataki kabila la kijana. Kuna kafara imeachiwa. Kuna mnyama amechinjwa. Kuna damu imefanya nini? Imemwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya kwanza, na hapa target kubwa ni mahusiano ya ndoa na yanayoelekea kwenye nini?
Amen.
Kwenye ndoa. Sio mahusiano ya wazazi wala ya ndugu. Ni hili jambo hili ambalo Mungu wakati analianzisha hakuanza kwanza na ndugu. Alipoambia waende wakazaliane ilikuwa ni mke na nani? Na mume.
Na mume.
Kwa hiyo uko ndani, njoo na mume wako. Uko nje, beba boyfriend wako njoo naye. Una mchumba njoo naye. Una vijana sita, hujui yupi ni yupi, wabebe wote sita, weka nyuma, vaa baibui. Tena waambie we haupo, wenyewe wache wafanyeje? Wache waje. Lakini make sure you appear kwenye siku ya kwanza ya Jumamosi. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi Jumamosi unajua una kitu cha kufanya ofisini, basi kifanye mapema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ruhusa, basi omba ruhusa nini mapema.
Amen.
This is worth traveling for.
Amen. Amen.
Usikubali kukaa online. Wale ambao mpo mnakujaga kwenye ibada, mtanielewa na mtaamini neno ninalofanyaje ninalowaambia, ya kwamba upako unaokuwa online sio upako unaokuwa ibadani.
Amen.
Sasa sisemi utaweza kusafiri kila mara, lakini ninachosema ni kwamba hakikisha unakuwepo.
Amen.
Sasa huu uchawi wa kafara nimekueleza unategemea na level Ya kwamba huyo mtu anataka wewe ufeli au ufanikiwe mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akawa anasema na mimi aina ya sadaka. Akasema nataka watu watoe sacrificial offering. Kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaeleze watu mapema kabla sijawaambia hii. Hakuna mtu anayeweza kutoa sadaka ya ukombozi. Kwa sababu Yesu alilipia ukombozi. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo hata siku moja hatuwezi kusema leta sadaka ya nini? Ya ukombozi.
Ya ukombozi.
That would be a lie. Na kama mtu umeshawahi kuitoa, jua wewe ulipigwa. Nasema kabisa kila mtu asikie. Sadaka ya ukombozi ni damu ya Yesu aliyoitoa pale. Sadaka zingine zote zinazofuata chini ya pale hazikukomboi wewe kutoka kwenye dhambi, hazikukomboi wewe kutoka kwenye shimo la uharibifu. Sadaka zote zinazofuata baada ya pale ni Mungu kutaka kutengeneza uhusiano wa kiagano na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sadaka ya shukrani, ndio maana kuna sadaka ya malimbuko, ndio maana kuna sadaka ya mbegu, kuna hiyo sacrificial offering, kuna covenant offering, kuna aina nyingine za sadaka, lakini sio sadaka ya nini?
Amen.
Ya ukombozi. Sasa ninaposema sacrificial offering, manake ni sadaka ya kafara. Kafara kubwa ilishatolewa. Unanielewa? Yesu mwenyewe alishakufa wapi? Alishakufa msalabani.
Msalabani.
Sadaka ya kafara ambayo mtu anaweza akaitoa ni sadaka ya kitu chake anachokipenda, ili kujimuonesha Mungu kwamba ninajali sana kwenye hili jambo lililolikusudia, and this is how serious I am.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Haumuoneshi Mungu uko serious kwa kumwambia nikomboe kwa sadaka yangu, alishakukomboa. Sasa hivi unachokifanya kwenye kila sadaka, ndio maana inatolewa kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda.
Wakupenda.
Hata hivi ninavyosema, yoyote asiyependa hatoi. Unasikia ninachosema? Akasema kwa sababu mnadili na uchawi wa kafara. Unajua kwa nini watu waga wanakimbia uchawi? Kwa sababu anaambiwa leo tumle mwanangu, kesho tutamla nani?
Mwanao.
Mwanao inakuwa ni kitu cha nini? Cha kumpenda. Unasikia anachosema? Mwanao anakuwa ni kitu hichi kimoja. Hauna mtoto anayefanana na mtoto mwingine. Hata mapacha wanafanana, lakini wanafanyeje? Wanatofautiana. Kwa hiyo uchawi wa kafara ni ule ambao mtu anatoa kitu anachokipenda. Mimi siongelei kuku. Kafara, nakwambia dada, kutakuwa na balaa hiyo siku ya kwanza ya Jumamosi. Kwa sababu kafara zote tunaziinua. Yaani kafara zote za kichawi zilizolala tunafanya nini? Tunaziinua. Tena Roho Mtakatifu akawa ananiambia ya kwamba hii siku ya kwanza kuna watu ambao mahusiano yao yamekufa, especially wa baba, kwa sababu hawana uchumi mzuri. Kwa hiyo kafara ilivyokuja ikakaa ikalala, ililaza uchumi, ikalaza na affection. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanaume anaweza akawa na kichwa kizuri tu na mmeoana mnapendana, lakini akiwa hana hela unaweza ukamwona na kichwa kama sungura. Yaani unamwangalia umuelewi. Hilo ndio unajua nasemaga mara nyingi. Kwa kinachokuwa kinaua yale mahusiano, ndio maana nikasema siku ya kwanza kila kinachokuzuia kufanikiwa. Lakini vyote vimelazwa ndani ya hiyo nini? Kafara. Lakini iwe ni uchumi, iwe ni magonjwa, iwe ni changamoto za aina yoyote, iwe ni mambo ya kurithi, yote kuna watu walisemea maneno juu ya kitu walichokiweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya kwanza Mungu akaagiza sadaka inayotolewa inaitwa sacrificial offering.
Amen.
Kila anayesikia anisikilize, na utaenda kumuuliza Mungu ni sadaka aina gani? Ni kile kitu ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutoa unachokipenda na kubakia na usichokipenda.
Amen.
Umesikia sentence yangu? Kutoa unachofanyaje?
Unachokipenda.
Na kubakia na usichofanyaje? Yaani kwa mfano kama mimi ningekuwa sijaolewa, Mungu ananiambia labda nitoe mtu.
Usichokipenda.
Mbona unaguna? Yaani nikiamua nitoe ninachokipenda na niache nisichofanya nini?
Usichokipenda.
Nisichokipenda. Wewe unafikiri ningemtoa nani?
Unachokipenda. Au ungejitoa mwenyewe.
Sasa mimi ningejitoa mwenyewe ningeolewaje?
Asi ndio unajipenda au?
Mele, Mungu anasema ulichonacho. Sasa nijitoe mwenyewe, sina kutoa wewe.
Ule mtoe mama.
Melebi. Yaani umemwingiza tena mama kwenye mchakato.
Hapa umetoka kuniambia unipendi dakika chache zilizopita.
Yaani afu Mele, stop playing victim.
Maneno yote ulionimwagia.
Mele, yale maneno ilikuwa lazima nikupe kwa sababu ya sura ulionionyesha wewe. Na wewe umesema hili jambo tusilijadili.
Kwa kweli tuko ili jambo tutajadili nje ya kamera, lakini unachonifanyia sio sawa.
Kwa sababu wewe ndio mwenye mdomo.
Na mimi nitatafuta timu tu, nitawaelezea.
Sasa sielewi tunajadili au hatujadili? Mtakuwa na kikundi chenu kanisani.
Sasa hivi tuna kipindi watu wanatusikiliza.
Mtatengeneza kikundi chenu kwa kanisani.
Ndiyo nawaelezea mambo ya mama.
Na wajiandae kwa sababu mdomo wangu wote mnaujua.
Bora umesema hapa, maana mdomo wako wote umenishambulia nao.
Hivi Mele, nimwite Kili aje?
Mama tuna kipindi.
Wewe ndio umenionea mimi. Kwani kuniambia dada, Umeniomba msamaha, ndio nikakwambia lazima mpaka uninunulie nguo Mele zile.
Si umeniambia unisamee mpaka utakapotaka. Sawa, nitakununulia.
Sasa msamaha gani usiokuwa na vitendo? Msamaha ambao ni mzuri wa kunoga, baby I'm sorry, dada I'm sorry na zawadi hiyo hapo.
Tangu
Sasa unaniomba msamaha, umeniumiza siku tatu Melebi, hunipi hata zawadi ya pipi, nitakusamaje?
mimi si nimekwambia leo nataka leo mchana nilikuwa nataka nikununulie lunch.
Msamehe. Mele, ulikuwa unataka uninunulie lunch kwa mapenzi yako, sio kwa ugomvi. Tofautisha zawadi ya ugomvi na zawadi ya kupendana. Ni vitu viwili nini? Tofauti. Kwa hiyo kama unamaanisha kweli uninunulie hivyo vitu nivione, lakini kumwambia mwenzio kanunua nguo za kuvaa msibani wakati mimi nguo zangu za mtoko, hilo neno sio zuri Melebi.
Sawa.
Na ningekutoa wewe wala nisingemtoa mama. Naomba nisomee Wafalme wa Kwanza
Ine mstari wangapi?
wa 17, mlango wa 17 Melebi, mstari wa 10 hadi wa 12.
Sawa. Sawa, neno la Mungu linasema hivi: basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwambia akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ehe.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mstari ambao Mungu amekuwa akisema na sisi kwa namna nyingi mara nyingi.
Amen.
Unaona anasema sentensi moja, kama Bwana Mungu wako aishivyo sina mkate.
Mm.
Unajua hapa ninapoambia watu kuhusu sacrificial offering, wengi wameshajibu mimi hela yenyewe sina.
Mm.
Mungu ukiona ana introduce kitu unacho.
Amen. Amen.
Unajua Mungu mfano ndo nimetoa mfano, angekuja kwangu mimi, ananiambia nipe kitu chako cha thamani.
Mm.
Mimi ningemjibu mimi nini?
Mm.
Sina.
Mm.
Moke, nipe kitu chako cha thamani, ningemjibu mimi kitu nini? Mele, acha kuniangalia hivyo unavyoniangalia.
Mm.
Ningemjibu mimi sina,
Yaani nimekuona tangu leo asubuhi unatamani kunitoa tu. Ndio maana lazima usogope.
lakini Mungu angetazama pembeni yangu angesema Amoke, wewe una kipande cha mkate, wewe una kipande cha msichana mdogodogo mfupi fupi, kibonge kibonge.
Eh. Eh.
Kwa mimi ndo ningeshtuka, kumbe nitakuwa nimtoe nani Mele.
Ano.
Kwa hiyo hakuna mtu asiyekuwa na kitu cha thamani.
Mm. Mm. Kwa maanake watu wanaruhusiwa kutoa hata watu wao, unamaanisha hivi?
Melebi. Melebi, lakini maneno gani hayo?
Mama, haya maneno ni magumu.
Mimi ninawaelezea kitu changu cha thamani ulikuwa ni wewe. Ingekuwa agano la kale.
Mm.
Unaona ambavyo Abrahamu alienda kumpeleka nani? Isaka.
Kwa mimi nilikuwa kitu chako cha thamani.
Sio ulikuwa Mele. Mbona unabadilisha maneno?
Mama, umesema ulikuwa.
Hunielewi. Ngoja nirudie maneno yangu.
Mm-hmm.
Ingekuwa agano la kale, sawa, tuko kwenye agano la kale.
Mm. Mm.
Mungu anakuja kuniuliza mimi, una kitu gani cha thamani?
Mm.
Ningemjibu sina. Kwa sababu zamani Mungu alikuwa anaweza kuomba watu ampe watu.
Mm.
Umenielewa mwanangu?
Mm.
Lakini siku hizi Mungu haombi, alikataza. Ndio maana hapendi watu wanaouana, ndio maana hapendi mambo ya kafara. Ndio maana unakumbuka kuna ile vita ambayo wana wa Israeli walikuwa wameshinda.
Mm. Mm.
Baadaye mfalme wa ile eneo aliokuwa amemshinda akamuua mwanae.
Mm.
Mungu akawafukuza wana wa Israeli watoke kwenye ule mji, kwa sababu God hates when people are being killed.
Mm. Mm.
Hapendi.
Mm.
Unanielewa? Ndio maana hata alipokuwa anamjaribu Abraham alikuwa anafanya nini? Anamjaribu. Kwa mimi nikasema Mungu angenijaribu kukutoa wewe, mimi hilo jaribu lisingenishinda.
Mm. Mm.
Mele, ningempa Mungu kibaba cha unga ndugu yangu. Mwenye ninapokupenda mdogo wangu.
Haya, amina, tunamtukuza Bwana.
Kwenda zako kule ni mimi na kuonesha mapenzi yote, hata kusema unanipenda.
Mapenzi gani umenisokola hapa?
Mele, tusirudi kwenye hiyo topic. Wewe ndio mkorofi.
Sawa, mimi mwenyewe ningempa Mungu, wewe ningekutoa haraka haraka.
Hey.
Tena hivi nataka nikutoe. Tena ningekutoa Mungu hata kwa mataifa. Hapa Jumapili kwenyewe nakutoa.
Mele, wewe ulishanitoaga mimi siku nyingi na Mungu alishakusaidia kwa sababu ulimwambia Mungu mimi nimekubali kumshare dada yangu.
Mm.
Kama ambavyo na baba yake alikubali kunishare, kama ambavyo na mama alikubali kunishare, kama ambavyo wewe ni shahidi wazazi wetu waliapa kiapo mbele zetu ya kwamba wametutoa siku nyingi sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini I hope kwenye hivi tunavyoviongea watu wanafanya nini? Wanaelewa what's the point.
Wanaelewa. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa huyu dada anasema kama Bwana Mungu wako aishivyo sina mkate ila konzi ya unga katika pipa.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho wewe unakiona ni kidogo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachawi wana tabia kutoa kitu kikubwa kutokana na anavyotaka.
Mm. Mm.
Wewe hujui kwenye mahusiano yako kilitolewa nini.
Mm.
Mungu anaposema utoe sadaka Anataka kunyamazisha ile sadaka nyingine juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anaita sacrificial nini? Offering. Sadaka kama ambavyo yeye alifanya, anataka na wewe ufanye kwenye level yako. Bwana Yesu asifiwe. Makongamano yetu waga ya Mungu anaonekana sana, lakini changamoto, kama hautaki kuwa mtoaji atakupa sana shida. Tena kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Last time mtu aliniambia mama, yani kitu Mungu aliniambia nitoe sijaamini. Lakini alianza kuona matokeo immediately. Kingine ni yule dada ambaye ametoa ushuhuda juzi. Unamkumbuka ambaye anasema alikuwa na boyfriend, alafu boyfriend akawa anamwambia nataka kuja kwenu, nataka kuja kwenu. Yeye akawa hataki. Kwenye sadaka ya mbegu, Roho Mtakatifu akamuongoza akwangue nini? Akaunti yake. Zile ndo zinaitwa sacrificial nini? Offering. Ukimwambia mtu hamna kitu kama cha huyu mdada alikuwa na konzi ya unga kwenye pipa na anamwambia kabisa mimi ninasubiri nijipikie nife. Kwa hiyo mtu mwingine unaweza ukawa na kitu kimoja. Neno la Mungu linasema hivi, anayejimaliza ndo atauona wokovu wangu. That's what the Bible says. Lakini sio neno hilo tu, Mungu anataka umtolee kwa moyo wa kufanya nini?
Wa kupenda.
Wa kupenda. Kwa hiyo siku ya kwanza hiyo ndo aina ya sadaka ambayo tutakuwa nayo. Lakini siku ya pili asubuhi. Okay, kuna mstari mwingine nataka niumalizie. Kwa nini tunatoa? Nimekwambia kutoa unachopenda na kubakia na usichopenda itakusaidia unapokuwa kwenye siku zako za uchache. Dada, wewe ni shahidi, mahusiano yana siku za uchache. Mahusiano yanapokuwa na siku za uchache manake ni nini? Kuna kile kipindi ambacho you don't see direction. Hizi sadaka ndo zinapigaga kelele muda ule. Kuna zile siku ambazo hauoni mbele. Hizi sadaka ndo zinapigaga kelele kipindi kile. Kuna vitu ambavyo Mungu hata kunyamazia kimya. Nakumbuka kwenye Biblia neno la Mungu linasema wakati Abrahamu ametoa ile sadaka, malaika akamwita akamwambia kwamba chukua kondoo hapo pembeni. Unaona? Kuna watu wengine Mungu anaweza akakwambia neno kubwa likakuuma, baadaye akakwambia achana nalo. Lakini pia kuna wengine ambao Mungu hata waambia wataitoa hiyo nini, hiyo sadaka. Kwa mfano, it has been a trend. Unaonaga namna ambavyo sisi hapa Mungu anatuambia tutoe sadaka, kitu umekinunua kina masaa. Mungu anakuambia fanyaje?
Ukitoa.
Na ni kitu cha nini? Cha thamani.
Cha thamani sana.
Mpaka inakuwa ni too much. Saa nyingine huko madhabahuni anakuambia fanya nini? Toa. Na usipo hesitate, neno la Mungu linasema malaika akamtokea Abraham mara ya pili. Unakumbuka mara ya kwanza alimtokea akamwambia kwamba huyu mtoto usimtoe. Lakini alipouona moyo wa Abraham ya kwamba Abraham hawezi kumzuilia Mungu neno lolote. Neno la Mungu linasema malaika akamwita Abraham mara ya pili akamwambia nimeapa kwa nafsi yangu. Yaani Mungu akasema kabisa kupitia malaika, nimeapa nafsi yangu kwa sababu umetenda tendo hili, hukunizuilia mwanao wa pekee. Anamwambia maneno mengine kwenye Genesis 22 mstari wa 17.
Genesis 22 mama.
Mstari wa 15 hadi wa 17.
Amen.
Tusome tu hiyo yote.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Unaelewa maana ya mwanao wa pekee, huna ziada. Dada, we ni shahidi, kuna vitu Mungu ananipaga na vinunua, natoa mpaka sibaki na ziada.
Amen.
Unakumbuka?
Amen.
Kuna times ambayo Mungu anasema toa sadaka hii, wewe ni shahidi, unatoaga sadaka kwenye madhabahu mpaka unabakia huna nini?
Huna ziada.
Huna ziada. Halafu Mungu anakuja anamwambia kwa sababu umenifanyia hichi. Ukunizuilia mwana wako wa nini?
Mwana wa pekee. Katika kubariki nitakubariki. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako watamiliki mlango wa adui zao.
Milango yote, kati ya mlango mkubwa wa adui kummiliki mtu ni mlango wa kafara kulazwa kwenye madhabahu. Unaelewa? Kwa nini Mungu amwambie Abraham baada ya kumtoa mtoto kumlaza kwenye nini? Kwenye madhabahu. Maana yake ni hii kwamba baada ya leo wewe utamiliki mlango wa adui zako.
Amen, amen.
Kwa sababu adui walifanya kitu kwenye nini? Madhabahu. Na wewe umefanya kitu kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kwa nini natumia muda kuelezea ili watu waelewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoe usichokielewa. Usifanye maelekezo ambayo haujafanya nini?
Haujapewa.
Haujayaelewa. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia leo nenda kamuulize Mungu, sadaka yangu ya siku ya kwanza ambayo itasimama kinyume na kafara ya kichawi ni nini?
Amen.
Unasikia anachosema? Tena hapa nasikia sauti mtu akiwa moyoni mwangu. Kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu anamwambia atoe gari. Sijui ni sasa hivi au ni lini, lakini anaona kama Mungu anamtania. Nimekuambia hili neno mapema kwa sababu nasikia ndani Roho Mtakatifu akiniambia kuna mtu nitamwambia atoe.
Chochote Mungu atakachokuongoza, changanya na moyo wa kupenda, changanya na imani, utauona mkono wa Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Alafu ninayekwambia mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni misingi tulioijenga kwenye huduma.
Mm.
Unaelewa? Hamna mtu atakaye kuja kukusema, kukubinya, kukulazimisha ya kwamba toa, toa, toa.
Mm.
Hadi sisi tutafanya nini?
Tutatoa.
Tutatoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ile ibada ya mbegu kuna watu ambao walitoa vitu.
Mm.
Kuna watu ambao, kuna mtu alitoa nafikiri zilikuwa ni hereni zile sijui za goldi, na ndicho alichokuwa amefanya nini?
Mm.
Ameelekezwa. Unajua, last Sunday baby when we had an anniversary, nilikuwa nikiuliza nani ana ushuhuda, watu walikuwa wananyoosha mikono mpaka nilikuwa nashangaa sana.
Mm. Mm.
Mpaka tulikosa nafasi.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi sana sio kwamba Mungu hawajibu, ila hawafanyi nini? Hawasemi.
Hawasemi. Mm. Mm.
Hata wewe unayeniandikia hapa, sio kweli kwamba Mungu hajawahi kukujibu, ila tu umenyamaza nini?
Mm.
Umenyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nini ninasisitiza Mungu atasema na wewe lugha za ajabu?
Amen. Mm.
Hujui walichokilaza. Ndio maana tangu tumeanza mambo ya mahusiano, mambo ya wasichana, hiyo shida yako itikisiki.
Mm. Mm.
Dada, unakumbuka nilikwambia siku moja nimepita na angaa mapepo akana ananiambia we, hebu kwenda kule.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niliporudi nikajua pole. Niliporudi nikajua shida ni nini.
Mm.
Unakumbuka nilikwambia next time aliruka.
Mm.
Sasa hii session ya Jumamosi ndio na sitahubiri sana.
Mm.
Yaani hii ni ile fungua Biblia mstari mmoja kazi ifanye nini?
Yeah.
Ianze.
Amen.
Hii ni ibada ya maombi sana na maombezi.
Mm. Amen.
Sio story.
Mm.
Maneno machache, kazi kubwa.
Yeah. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Yaani tumekuja kikazi.
Mm. Mm.
Tena na wachawi mtakao wasili.
Mm.
Muwasili mapema, niwapige mapema, tuendelee na ibada.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa sababu usifikirie tu ni mtu mwema anayesikiza, na wachawi pia wanafanya nini?
Mm. Wanasikiliza.
Wanasikiliza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimaliza day 1 tutaenda siku ya ngapi? Siku ya pili asubuhi.
Mm.
Siku ya pili asubuhi Roho Mtakatifu ameniambia nidili na hili jambo asubuhi.
Mm. Mm.
Walipopeleka mwili wangu na akili zangu wavirudishe.
Mm.
Kuna watu viungo vyao vimepelekwa mahali.
Mm.
Kuna binti yangu mmoja alikuwa ananitumia message, alipata shida, halafu ipsi lake likacheza. Kwa hiyo upande mmoja ipsi liko juu, upande mmoja ipsi liko chini.
Mm.
Unaona? Akawa ananiambia, mama, jirani yangu aliniambia atanikomesha na ni mzuri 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 Milebi, sijui nikuelezeje.
Mm.
Unaelewa ipsi?
Mm.
Kile kitu walifanya nini?
Mm.
Manake walichezesha mwili. Unaelewa?
Mm.
Tutakapozizima kafara asubuhi Jumapili, una vipele kwenye mwili, una magonjwa kwenye mwili, huelewi mwili wako jinsi ulivyokuwa, huelewi rangi ya mwili wako jinsi ilivyokuwa. Niliwaambia watu kinachosaidia watu kupona na kuwa saa nyingine na miili mizuri ni uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Njoo tuje tushughulikie hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Na akanipa maelekezo. Kwanza, Mungu anataka muonekano wa ndani wa watoto wake ukae sawa.
Mm.
Kuna watu wao, unamkumbuka yule dada ambaye alijifunguaga mtoto, halafu sehemu zake za siri zikafanyaje?
Mm. Zikaharibika.
Zikaharibika kabisa.
Namkumbuka mama.
Tukaja tukamwombea, zikawa kama zimeshonwa, zikawa kama za mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Hiyo ni aibu inayotokeaga kwenye ndoa.
Mm.
Kuna watu wengine ambao anaona labda sehemu zake za kifua ni kubwa, hazivutii.
Mm. Mm.
Njoo Mungu akutengeneze, utashangaa. Kuna watu ambao anaona ngozi yake, wewe asimulia tu shingo yangu ilikuwaje zamani mimi kabla tujapiga uchawi.
Amen. Mm. Mm. We sana.
Nyeusi ti kama mkaa.
Mm.
Mpaka si wenyewe tunashangaa.
Mm.
Unakumbuka ghafla nikaanza kutokewa na knuckles. Mimi sipaki vipako.
Mm. Mm.
Tukabaki tunafanyaje? Tunashangaa.
Tunashangaa.
Unakumbuka ambapo ulipata vipele mpaka hatuelewi vimetokea wapi.
Mm. Wapi? Mm.
Jamani, shida ni nini? Kuna kipindi mimi nakumbuka, ngoja niwaambie watu, nikaanza kupata shida ya kuwashwa.
Mm.
Naenda hospitali siumwi kitu chochote.
Chochote. Mm.
Vitu gani hivyo? Unaanza mtu kuwa uncomfortable. Kuna wasichana ambao wanatoa harufu mbaya.
Mm.
Kuna midomo, watu wana harufu za midomo, wengine makamasi yasiyopona, wengine unatoka usaha.
Mm. Mm.
Hii asubuhi itakuwa ni session kubwa sana ya kurudisha mwili wako kutoka huko ulikokuwa. Kama wewe una fungus, maanake kuna asiye na fungus amechukua private part zako.
Amen.
Kama mumeo ana low sperm count, kuna mahali watu wamechukua. Kama watu wengine sehemu zao za siri haziko vizuri, kama vijana wa kiume, wengine maumbile yao sio mazuri.
Mm. Mm.
Hii ibada njoo asubuhi, utakuja kutuambia Bwana kuna jambo amefanya nini, amelifanya.
Amelifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kwenye hii Roho Mtakatifu akaagiza kila mtu abebe meza ya Bwana, sio ya hapa.
Mm. Mm.
Nilipata shida kusikia hili neno. He kept on saying, he kept on saying, kwa sababu watu watatakiwa washiriki hapa kwenye ibada ya asubuhi, halafu watu watatakiwa wakashiriki nyumbani usiku.
Mm. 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 Mm.
Wakisharudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kila mtu unayekuja, beba kama ni soda, beba kama ni juisi, beba kama ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili nije nikuombee. Nikisha kuombea utatoa. Utatoa vitu vyako, utakula pale pale na mimi nikikuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama huna mikate ya kizungu, don't be intimidated.
Amen.
Beba keki yako, beba andazi lako, pika ugali wako, hata kama unapunja ubwabwa. Na hata kama utakuja siku hiyo hiyo hautakosa pale pale, jirani yako atakupa, kwa sababu meza ya Bwana inashirikishwa na kila mtu. Kwa nini Mungu anataka afanye hicho? Ili damu yake ingie ndani na mwili wake uingie ndani.
Amen. Amen.
Vikisha ingia ndani hivi vitu vingapi? Viwili.
Viwili.
Popote kilipokuwa kimepotelea kitu chako kinarudi. Tena Mungu ananiambia hivi ninavyoongea, kuna msichana una shida ya bedwetting.
Amen.
Baada ya hii ibada hiyo hali haitarudi tena. Na Mungu ananipruvia usiku wa leo kuna malaika atakutokea.
Amen.
Usisahau kuniambia. Nasikia maneno muoni mwangu. Atakutokea na atakwambia, asema Bwana wa majeshi. Atakuelekeza sadaka ya kutoa siku ya kwanza. Alafu baada ya hapo kuanzia leo mpaka mwisho hautapata shida ya bedwetting. Lakini Mungu anakusubiria kwenye meza ya nini?
Amen.
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Njoo na vitu vyako vya kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananisemesha pia, kuna mtu mwingine una spirit of suicidal.
Amen.
Unakaa, kuna roho inakwambia jiue, inakwambia jiue, inakwambia jiue, inakwambia jiue. Hiyo sio roho ya Mungu. Na kwenye hii siku ndio itakuwa siku ya nini? Ya mwisho. Kuna msichana mwingine ni mzuri, umeokoka, unampenda Mungu, lakini unatamani wanawake wenzako. Na hauelewi kabisa hiyo shida imeanza wapi, umekemea, umefanya nini. Ndani una roho ya mwanamke ambaye anaigiza kama dume. Baada ya kushiriki hii meza ya Bwana, hiyo shida haitarudi tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine una changamoto ya kufuatwa na wababa wazee, tena waume za watu, wale wenye leva ambao kama wamestaafu, mpaka uelewi ndani yako una bibi kizee. Tena hichi ninachokuambia, huu mwezi wa pili wote kuanzia leo, yoyote atakayekuja kwenye ibada mwenye hizi changamoto, hii shida inaisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo itakuwa ni nini? Ni asubuhi. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, haina sadaka? Sadaka yako ya shukrani mbele za nani? Za Mungu. Kwa sababu baada ya hii siku kuna wasichana ambao walikuwa wanataka kuanza kukonda, watashangaa wanakonda.
Amen.
Unajua dada, kuna mdada mmoja amenitumia message ilinichekesha sana jana. Nikawa namsomea mamake, akawa ananiambia, mama, kila siku nikikuangalia unabadilika. You kept on changing kiroho na kimwili. Unaelewa? Sio kwamba hata mimi sioni, na mimi naona. Lakini nini kinafanya haya mabadiliko kila siku? Uwepo wa Mungu.
Amen.
Sasa tutaomba ile meza ya Bwana, manake unamuingiza Yesu ndani yako.
Amen.
Utashangaa baada ya siku 3 vitu vimebadilika. Kuna mtu Roho Mtakatifu anakuongoza kubeba mafuta. Beba na mafuta. Nasikia ndani yangu. Wewe unaambiwa kwamba beba meza ya Bwana, beba na mafuta, alafu utajipaka kwenye mwili. Ulikuwa una shida yoyote utaanza kukaa sawa.
Amen.
Kuna kitu kingine cha ajabu Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna wasichana ambao mnalalamika hamna viuno. Hapa hapaja gawanyika. Baada ya hapa utaona mabadiliko kwenye mwili wako, kwa sababu sio kweli kwamba uliumbwa hivyo. Shetani aliiba kitu chako. Unasikia ninachosema?
Amen.
Kiuno kitafanya nini? Kitarudi. Nasikia hilo neno ndani. Kuna vitu vingi Mungu ataviumba, kuna magonjwa mengi Mungu atayatoa. Hiyo itakuwa ni Jumapili nini asubuhi. Kwa hiyo kwenye hii siku huwa weekend yako nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Jumapili mchana, sema na mimi Jumapili mchana.
Jumapili mchana
tutakuwa na session kubwa sana ambayo itakaa kwenye mahusiano, inaitwa bonde la kukata maneno.
Amen.
Kumbuka hii ni ibada itakayokuwa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa sababu imeangukia hii session mchana wa mwisho wa nini? Wa mwezi. Kwa session ya kwanza ya bonde la kukata maneno inaanza kwenye kongamano letu kubwa la kusawazisha vilima na vilima vinavyohusiana na mambo ya nini? Ya mahusiano. Hii session kila mtu ataweka hoja zake kwenye hilo bonde.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili bonde kazi yake watu tunasema ni nini? Kukata maneno manake kumaliza hoja.
Amen.
Nataka watu wanisikize kwa makini sana. Kumaliza hoja manake nini? Kuna mtu anasema hivi na wewe unasema hivi. Maana yake ni kwamba mmoja wenu lazima ashinde. Mungu alikuwa anakusanya maadui na wana wa Israeli kwenye bonde la kukata nini?
Maneno.
Maneno. Kwa nini linaitwa bonde la kukata maneno? Kwa sababu kweli linakata vilimilimi. Watu walisema unaolewa, hauolewi, kwenye bonde unaandika mimi fulani, unaandika jina lako pale mba versus. Kwa sababu bonde ni magomvi. Yaani lazima uwe na mpinzani. Unaelewa ninachosema? Lazima uwe na nini? Uwe na mpinzani. Kwa hiyo utaandika mimi, labda kwa mfano Amoki, utaandika versus kuoa.
Au kuolewa. Kwa hiyo nitaandika Amoke versus kuolewa.
Mm.
Yaani kuolewa ni neno na wewe ni nani? Ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na naye neno alikuwa kwa naye neno akavaa mwili.
Neno. Mungu.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Wewe hapo kabla hujaja ulikuwa ni neno.
Mm.
Nami kabla sijakuumba nalikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa nini natumia muda mrefu kuelezea hichi kitu? Ili watu wajue mwezi wa pili sasa umefanya nini? Umeanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaandika kwenye kikaratasi wewe versus kuoa, au wewe versus kuolewa, au wewe versus ndoa.
Amen. Mm. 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 Mm.
Maneno sio mengi.
Mm. Mm.
Mungu anaposhuka kwenye bonde, nataka watu wanisikilize, anashuka kama hakimu.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha pili anachoshuka nacho, anashuka kama baba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anashuka kama hakimu upande wa adui zako.
Mm.
Anashuka kama baba upande wako.
Amen.
Kinachofanyaga hakimu amfeve mtu sio tu kwa sababu yule mtu ana haki.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni haki peke yake inamfanya Mungu hakimu amsaidie mtu, innocent people asingekuwa jela.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Mm.
Innocent people asingekuwa wapi?
Jela.
Jela. Kuna saa Mungu anakutetea katikati ya makosa yako kwa sababu wewe ni mwanae.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema dada?
Mm.
Mtu anaweza akaja hapa akasema Melebi ameniibia hela yangu.
Mm.
Amekuibia hela yako shilingi ngapi? 10,000.
Mm.
Ina namba gani? Akataja namba za hiyo noti.
Mm.
Mimi nikasema sawa, nitafanyia nini kazi?
Mm.
Nikaja nikaangalia huku nikakuta ile 10,000 kweli.
Mm.
Kama mimi ni mama yako, siwezi nikakutoa wewe nje kwanza.
Mm. Mm.
Kwa sababu you are my precious baby.
Mm.
Nitamwambia yule mtu nitakupa hela nini nyingine, lakini huyu hajachukua hela yoyote.
Mm.
Ndio maana ya kiti cha rehema, kwamba tunakosea lakini Mungu anafanya nini?
Amen.
Anaturehemu.
Anaturehemu. Amen.
Tunakosea lakini Mungu anaamua kutupenda. Kwa hiyo kwenye hii ambayo utaandika Amoke versus kuoa au Amoke versus kuolewa au Amoke versus ndoa, Mungu anakuwepo pale.
Mm.
Unaposema Amoke, Amoke anatokea. Unaposema kuoa na kuolewa, kafara za nyumbani kwenu, miungu ya nyumbani kwenu inasimama pale.
Mm.
Mungu anajudge kwenye bonde la kukata maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Session za mbele Mungu atakuwa ana judge kwenye uchumi.
Mm.
Session za mbele Mungu atakuwa ana judge kwenye maisha ya kila siku.
Mm.
Mimi versus kutokula. Kwa sababu kile kitu kinakuwa na uhai.
Mm.
Yaani ninaposema versus kuoa au versus kuolewa, siongelei tena neno la kuoa au kuolewa.
Mm.
Ninaongelea spirit inayosimamia hilo neno nyuma.
Mm.
Unasikia ninachosema? Kwa kwenye bonde la kukata maneno, bondeni huwa kuna vitu na pale vitakuwepo.
Amen.
Huwa kuna michanga, huwa kuna ardhi, no, kuna michanga ndio hiyo hiyo ardhi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Huwa pale kunakuwa na majani, unaelewa eh?
Mm. Mm.
Huwa kunakuwa na kokoto. Kwenye hilo eneo ambalo tutatengeneza litakuwa kama bonde.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vitu vyote vitakuwepo ndani. Maanake nini? Neno la Mungu linasema Mungu akiwa anakuja kuhukumu ardhi na mbingu huwa vinakuwa mashahidi zake.
Mm. Amen. Amen.
Anauliza ardhi, anasema nami ninazishuhudia mbingu na ardhi hivi leo.
Mm.
Anauliza nani anayetakiwa kutendewa haki. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye bonde la kukata maneno lazima tuombe nini?
Mm.
Toba. Hiyo ndo session nini ya kwanza.
Mm.
Lakini jambo jingine la pili Mungu alivyosema, akasema nataka nione sadaka.
Mm.
Sasa sijawahi kuona mimi hichi kitu kwenye Biblia. Nikawa namuuliza Mungu, hii sadaka unaitaka hapa ni sadaka aina gani? Unaona?
Mm.
Akanambia nataka sadaka ya kuonesha mimi ni baba yao.
Mm.
Melebi, sijawahi kusikia kitu kama hichi.
Mm. Mm.
Nikamuuliza Mungu, kuna sadaka ambayo sisi tukikupa unajisikia we ni baba? Sasa nataka unisomee Malaki 1 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Mm.
Nilichojifunza, kuna namna ambavyo tunamtreat Mungu, Mungu hapendi.
Mm.
Kuna namna kama unataka Mungu asimame upande wako kwenye hili eneo, iwe unakosa au hauna kosa, asimame kama akurehemu. Maneno peke yake hayafanyi nini? Hayatoshi.
Mm.
Maneno peke yake hayafanyi nini? Hayatoshi.
Hayatosha.
Naomba nisomee Malaki 1 taratibu mstari wa 6 mpaka wa 10. Anza na mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema hivi: mwana humheshimu baba yake,
Mwana humheshimu nani?
na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiwapi?
Unaona anavyouliza Mungu?
Mm.
Mimi sijawahi kuona haya maneno.
Mm.
Anasema mwana huwaga anamheshimu baba yake kama ambavyo mtumishi humcha bwana wake.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yenu iko wapi?
Mm.
Mnataka nije nisimame ni judge, nyinyi mliniheshimu wapi?
Mm.
Hadi mimi niwape heshima. Kwa sababu neno la Mungu linasema atakaye niheshimu nami nitafanyaje?
Mm. Nitamheshimu.
Nitamheshimu.
Mm.
Nyinyi mlinipa heshima lini mimi kama baba yenu? Leo hii una malumbano.
Mm.
Unanielewa dada? Kuja nikupe mfano.
Mm.
Wewe umepigana shule.
Mm.
Unakimbia kuja kuniambia dada, dada naomba uje ufanyeje? Unisaidie, nimepigana shuleni. Wanataka wanifukuze. Swali la kwanza, mimi na wewe tuna mahusiano gani ya kuninyanyua mimi kunipeleka shuleni kwenu?
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kama wewe Ni mwana ambaye huwa unaniheshimu, I will not hesitate. Unajua shida watu wanamwekaga Mungu kwenye boksi. Wanafikiri Mungu hana feelings. Ndio swali la kwanza. Hii sadaka ya mwisho hii ambayo tunaitoa kwenye siku ya pili mchana ni sadaka itakayokuonesha wewe unamheshimu Mungu kiasi gani ili na yeye akusaidie. Kwa nini saa nyingine Mungu anaweka haya maelekezo? Kwa sababu hataki mmoja kati yenu aseme hukuniambia, ungeniambia ningefanya. Yaani hii ni sadaka ambayo wewe na yeye mnapendana na kuheshimiana kiasi gani. Love doesn't end kwenye nakupenda, nakupenda na kufanya hivi. Unajua dada, tulikuwa tunawaambia of course watu kama utani. Nilikuwa nimekusema neno moja mwanzoni ndo likaleta yale maneno. Nikakwambia unihudumie. Kwa nini lile neno lilikuma? Kwa sababu wewe unanihudumia. Kwa sababu unanipenda, kwa sababu unanijali, unanilo. Sasa mtu anaposema lile neno in the opposite way, unashindwa mimi nifanye mpaka wapi? Unaona? Hata kama we are joking na nini na nini. Sasa what am I trying to tell people? Kuna saa watu wanaenda mbele za Mungu kudemand vitu. Mungu anashangaa huyu katokea wapi? Dada, wewe ni shahidi, tulienda kwenye mkutano siku moja. Tulivyoenda kwenye ule mkutano, mimi nikawa naombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Na nikakwambia nyumbani Mungu aliniambia nitajaza, hakuna mtu atakayesimama. Unakumbuka? Tukaombea kwenye ile conference, watu wote wakalala flat. Baada ya mimi kushuka akapanda mtu nini mwingine. Huyo mtu akawa anasema Roho Mtakatifu atafunika. Unakumbuka? Mimi nikakwambia Roho alikuwa ananiambia ndani, huyu dada ananijua mimi, mbona sio best yake? Lakini huku nje alikuwa anaongea maneno, anasema my friend, my lover, my nani atatufunika sana. Nikakwambia Mele, Roho Mtakatifu ameniambia leo atamuonesha yeye ni nani. Manake Roho alikuwa na hasira kwa sababu hampagi nini heshima. Mungu hataki watoto ambao watapendana naye kwenye public. Lakini kwenye private matters hawampendi. Mimi nawajua watu wanaokuja hapa dada, na wamekaa na mimi zaidi ya mwaka, bado wanakunywa pombe kwa kutaka wapigane nazo, bado wanaenda kuzini kwa kutaka wapigane na uzinzi, bado wanavaa vinguo vya ajabu. Kweli ni ukama avai nguo fupi. Wewe uliyekaa mwaka mzima huna roho wa kukwambia hiyo nguo sio sawa, wa kukwambia tabia zako sio sawa, huna roho wa kukwambia acha kuimba muziki ya kidunia. Huyo ni roho yupi? Ndio Mungu analalamika, mwana humheshimu baba yake. Nyinyi mnaniheshimu kwa maneno yenu, mnakuja kwenye bonde. Ili bonde la kukata maneno ni kitu kizito dada. Ni kitu ambacho Mungu akikiachilia kitabadilisha maisha ya watu, na wewe unajua. Ndio maana anaitisha ardhi, ndio maana anaitisha mbingu, ndio maana anaitisha mafuta, ndio maana anaitisha majani. Anataka kila kitu kiwepo akiwa na hukumu. Lakini sisi wanadamu tumemheshimu. Kuna watu kabisa Mungu anawaambia sasa wewe ni mkubwa. Wewe sio mtoto mdogo tena. Badilisha maneno yako, abadilishe. Badilisha tabia zako, abadilishe. Badilisha nguo zako, abadilishe. Dada, watu hawawezi kuamini na ukubwa wote wewe unakuja kunionyesha mimi nguo uliyovaa. Kwa sababu Roho anakuambia ya kwamba hichi sio sawa. Dada, watu wataamini nini wewe huwa unanichunguza? Dada, geuka nyuma.
Hawaamini.
Hawawezi kuamini. Na nguo kiniambia hii dada nguo huku nyuma hapana. Kwa kweli siwezi kukuruhusu utoke uende hivi. At times tunaingia mpaka kosti za kununua nguo nini mpya tukiwa nyumbani. Nini kinatokea? Mwana humheshimu nani? Baba yake. Unataka nikusaidie kwenye hili jambo kwa sababu hii ndo finali. Hakuna siku itakuwa na upako dada kama hii ya pili.
Amen. Amen.
Lakini Mungu hataki sadaka kutoka kwa mtu asiyependana naye.
Amen.
Hataki unafiki. Usianze kumwambia nakupenda nakupenda, uliwahi kunifanyia nini? Niliwaambia hapa watu wiki iliyopita ya kwamba kwenye prayer point za kuomba kwenye hii wiki muwaze Mungu kabla hajakwambia. Sasa kwa nini ameshikwa na hasira hivi? Watu hawamuwazi.
Amen.
Unanielewa dada? Watu hawamfikirii. Hamna mtu anayependa kukaa na mtu asiyemuwaza. Wewe asubuhi saa 2 leo unaniambia hivi, dada, ungependa kula nini mchana? Natamani nikukununulie kitu cha aina fulani. Mpaka nikakujibu nikakwambia, dada achana nacho. Lakini it doesn't mean I didn't feel good. Ni kwa sababu umeniwaza, unaelewa? Mtu anapokuwaza it makes you feel special. It makes you feel kwamba yule mtu amekaa kwenye nafasi yangu, ameniona kumbe mimi nastahili kupendwa. Lakini wewe Mungu asingekufikiri ungekuwa wapi? Sasa Mungu anasema mnataka kuniona kwenye bonde la kukata maneno nikisimama upande wenu, mimi ni nani kwenu? Nioneshe jinsi unavyofanyaje, unavyonipenda. Nioneshe ulivyonishiba, binti yangu, kijana wangu, nioneshe. Yaani hii Jumapili ni siku ya kuoneshana kati yako wewe na nani? Na Mungu. Una milioni zako 10, ye Mungu unampa ngapi? Unasikia ninachosema? Endelea na huo mstari.
Amen. Na kama mimi ni Bwana wenu, kichwa changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu.
Makuhani ni wale wasimamizi.
Anawauliza sasa, na sisi hapa wote tumefanywa kuwa ufalme na nani?
Mm.
Na makuhani.
Mm.
Anauliza, ehe, haya nanyi mnasema.
Mm-hmm. Nanyi mwasema tumelidharau jina lake kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumetia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaelezea.
Amen. Mm.
Ninavyowaambia hivi mnajiuliza, mnasema tumekudharau kwa namna gani?
Mm. Kwa namna gani?
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi kwenye madhabahu yangu, mnaniletea vitu vya kijinga, mnaniletea mimi makombo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kwa nini Mungu anachukia?
Mm.
Sio kwamba hawezi kujiletea. Unaelewa dada?
Mm.
Wewe unapotaka kununulia mimi kitu, usiniletee kitu kibaya, kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi naweza kujinunulia kitu nini kizuri.
Mm. Mm.
Ninachokitazama cha kwanza ni moyo wako wakati unaleta hicho kitu.
Mm. Amen.
Ndio maana dada ukaniambia siku moja, I think it was my birthday time, mkammenunulia nguo za kuvaa kwenye ibada na viatu na nini pamoja na watu wengine, na mkanipa na zawadi nyingine na za kwako nyingine private.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukaniambia dada, yani sisi mpaka tulikuwa tujui kitu cha kufanyeje cha kukupa.
Chaku. Mm.
Lakini nikakwambia dada, what matters, cha kwanza mliniwaza, cha pili mkanipa heshima yangu, cha tatu mliniletea kitu with a pure soul.
Mm. Mm. Mm.
Mnavyowaona mnavyofurahi, mnavyowaona mnavyoniletea kwa shangwe, hata mimi ninayepokea hamjaninajisi.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa nachosema dada? Kwa nini saa nyingine mimi nitawapa nyinyi kitu hata kama ni pipi, ni kimoja, ni kidogo, lakini kwa sababu nimekitoa na moyo wangu, sijatoa chakula ambacho kimenajisika.
Mm. Mm.
Kwa nini Mungu alisema yule mwanamke aliyetoa ile shilingi amefanya vyema kuliko huyu mwingine aliyetoa mamilioni? Kwa sababu yule aliyetoa hichi ndo alichokuwa nacho.
Mm.
Lakini huyu mwingine ana najisi kwa sababu anampangia Mungu kiwango ambacho nafikiri kwenye 10,000 yangu nitampa 300. Wewe unaona mimi level yangu ni 300.
Mm.
Alafu unataka mimi nikusaidie kwa level yako, na mimi nitakusaidia kwa shilingi ngapi?
Mm.
300.
Mm.
Sasa kuna watu hawamjui Mungu wa staili hii.
Mm.
Mele, siku moja unakumbuka nilikwambia nikiwa pale juu, nimetoka kununua kitu changu.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia toa hicho kitu.
Mm.
Nikawa namjibu mimi Bwana siwezi. Bwana mimi natoa kitu kingine.
Mm.
Akaniambia hivi, mimi na wewe, wewe ulinipa hivyo vitu au mimi nilifanya nini?
Mm. Nikupa.
Nilikupa. Manake ningetoa kitu tofauti na alichosema, nimenajisi kwa kumpelekea chakula kisichofaa.
Mm. Mm.
Alafu swali la pili anasema, kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Mm.
Meza ya Bwana ni mwili wake, meza ya Bwana ni damu yake.
Mm.
Watu sio tu wamedharau, wanampa vitu vya ovyo, wamedharau pia anacho provide.
Mm. Mm.
Unaona ambavyo meza ya Bwana ni ya muhimu, ambayo tunaishiriki asubuhi, lakini kuna watu asubuhi hawatakuja.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka huku chini Mungu anakwambia hii kwake ni nini? Dharau.
Mm.
Anapoitisha meza ya Bwana, anajua anakupa mwili, anakupa na damu yake.
Mm.
Ukionekana umemdharau, utakuja kujibu hili jambo siku ya hapa chini.
Mm.
Ninachokwambia sio mimi, nakwambia neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende
Amen. Amen.
tena mtoapo.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya.
Ehe. Watu waga wanawajui kama Mungu ana gubu.
Mm.
Umeliona gubu?
Mm.
Mnanipa sadaka nini? Kipofu.
Mm.
Yaani hadi sadaka yenyewe haina macho.
Mm.
Wewe Melebi wewe, kweli unanipa mimi shilingi 1,000 akati una milioni 100, wakati una milioni 10, unaniletea mimi sadaka kipofu?
Mm. Mm. Mm.
Na unajua ubaya wa sadaka haianzii kwenye mfuko, inaanzia wapi?
Mm. Mm.
Moyoni.
Moyoni. Amen.
Kwa hiyo hadi wewe hivi ninavyoongea hapa, wewe unayenisikiliza unajua hichi ni nini?
Mm. Mm.
Kipofu.
Mm.
Cha pili anasema sadaka walio vilema na wagonjwa. Sasa unaona ambavyo Mungu anataja aina ya nini?
Ya sadaka.
Manake kwenye ulimwengu wa roho kuna sadaka kipofu. Kuna sadaka ambayo Mungu akiona anaiona ni kilema.
Mm.
Kuna sadaka anaiona inaumwa.
Mm. Mm.
Manake nini hivi vitu vitatu? Sadaka kipofu manake haujaitazamia kwenye moyo wako, haijakuona kwenye moyo wako, haujaitoa kutoka kwenye moyo wako, umeshtukizwa tu.
Mm. Mm.
Kwa nini nasema mapema? Ili ujiandae. Sadaka kilema ni sadaka ambayo haijakamilika. Ndio maana unakuta saa nyingine niko pale juu, Roho Mtakatifu anasema kuna watu hawajatoa sadaka iliyo kamili, na unaona wananyanyuka.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaleta nini? Vilema.
Mm.
Kumbuka alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli, aliwaambia ninamtaka mwana-kondoo mwenye mwaka asiye na mawaa.
Mm. Mmoja na mawa. Mm.
Mawaa kilema, mawaa mgonjwa, mawaa kipofu.
Mm. Mm.
Mungu hapendi.
Mm. Mm.
We kama upendi unafikiria anapenda? Sasa kwenye bonde la kukata maneno hataki hizi tabia.
Mm. Mm.
Na sio kwamba ni kitu cha kwenye kongamano peke yako, kwenye kila bonde la kukata maneno, chunguza kitu unachokipeleka mbele zake.
Mm.
Hataki vipofu, hataki vilema, hataki pia nini? Magonjwa, sadaka ambayo ni ugonjwa.
Mm. Mm.
Ehe, alafu anasemaje?
Anasema si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe?
Haya sasa, Alafu
Au atakukubalia nafsi yako, asema Bwana wa majeshi.
sasa Mungu anakwambia liwali ni ule mtu wako wa mtaani, liwali ni kama mtendaji, ni kama mtu.
Mm. Mm.
Aya, hiyo sadaka unayoiona wewe nzuri mno, ipeleke kwa liwali wako.
Mm.
Ataikubali?
Mm.
Kama liwali kaikataa, kwa nini nikubali?
Mm. Mm.
Unajua dada, sisemi vibaya, kuna watu shida sio kutoa shilingi 1000.
Mm. Mm. Mm.
Mama, 1000 imechakaa,
Anaikunja.
anaikunja hivi.
Mm.
Unajua hiyo hela Mungu anaiona kabla ya mimi.
Mm. Mm. Mm.
Imagine kama mimi inanisumbua, wewe inakusumbuaje?
Mm.
Lini wewe uliwahi kumtolea Mungu kitu akawa na radhi nacho?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa mnyenze?
Amen.
Alafu ukiwaambia watu wanafikiri wewe una shida nayo.
Mm.
Changamoto inakuja, Mungu leo anakuchambua hapa mwenyewe.
Mm.
Kama unaona hiyo hela kubwa, mpelekee liwali.
Mm.
Usiniletee nani mimi, liwali wako ataikubali?
Mm. Mm.
Unaelewa? Anasema atakuwa radhi na wewe kwa sababu wewe unataka kuridhiwa.
Mm.
Unataka Mungu awe na radhi na nani?
Mm.
Na wewe, ili akate maneno.
Mm.
Umekaa miaka 37, miaka 35, ndoa haina mtoto, mahusiano ni changamoto.
Mm.
Unataka niwe na radhi na wewe, niheshimu kwa matoleo yako.
Mm. Mm.
Unadharau. Nimekwambia meza ya Bwana umenidharau. Unitolei sadaka, ukileta unaleta kipofu. Yani basi taharuki tu.
Mm.
Watu hawajui kama moyo wa Mungu umejaa ya mambo.
Mm.
Najua wengi wanaonisikiza sasa hivi wanashangaa na kushtuka, lakini hivi ni vitu vinamuuma sana Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwa sababu wewe unaona hivyo, mpelekee bosi wako.
Mm.
Chukua bosi wako, si anakaa na wewe kila siku, anakupa mshahara, anakupa mshahara, anakupa bonus, kakupa safari, anakupandisha mavyeo kwenye vitu usivyostahili. Chukua 5,000 kampe.
Mm. Kwamba ndo sadaka yangu ya shukrani.
Nakushukuru kwa miaka yote 37 ulionitunza. Kweli
Mm.
huu ni mwaka wa kuridhiwa. Ndio maana Mungu anasema
Mm. Mm.
alafu anasemaje?
Mm.
Au atakukubali nafsi yako. Wewe unataka mimi nikukubali, unataka mimi nikutetee kwa sadaka gani?
Mm. Mm. Mm.
Ishu sio ukubwa kwanza. Ishu unapeleka nini kwanza?
Mm. Amen.
Kimetoka wapi?
Mm.
Uliombea hiyo sadaka, uliiatamia hiyo sadaka, alikuelekeza.
Mm. Mm.
We unanyanyuka tu kama unaenda chooni.
Amen.
Sio sawa.
Mm, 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 mm.
Ehe.
Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema.
Jambo hili.
Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi.
Unasikia anachosema? Sasa msinitibue.
Mm. Mm.
Fanyeni nini? Ombeni.
Mm.
Tuombe nini? Fadhili.
Fadhili.
Ili atupe nini? Neema.
Neema.
Ili akiwa jambo hilo limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu?
Mm. Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Mm.
Sadaka yako usipeleke kabla hujaomba.
Mm.
Atakukataa.
Mm.
Hutaamini macho yako.
Mm.
Ndio maana watu waliopeleka sadaka kwa manabii bila maelekezo walipoteza hela. Sisi ni wamojawapo.
Mm. Mm.
Tumepeleka sadaka maeneo mengi, tunashangaa tuvuni. Kwa nini uvuni?
Mm.
Je, kama usingalitenda vyema, usingalipata kibali?
Usingepata. Amen. Amen.
Mchezo mzima uko kwenye kutenda nini? Vyema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utendi vyema, upate kibali kutoka kwa nani?
Mm.
Ndio maana mimi sipigiaji kelele sadaka, nitakuelekeza kitu Mungu anachosema, cause it's not my job.
Mm.
Unayemtenda so mimi.
Mm.
Mimi mwenyewe natoaga sadaka zangu na Mungu huwa ananijibu sadaka zangu, lakini anakuambia hivi, je, atakuwa radhi na wewe?
Mm.
Anasema ombeni fadhili kwa Mungu.
Mm.
Yoyote unayejiandaa kuja kwenye kongamano, nenda kaombe fadhili.
Mm.
Haya ni maneno watu wameshamtibua.
Mm.
Mnataka nishuke kwenye bonde la kukata maneno?
Mm.
Kama baba yenu, njooni mniombe fadhili ili niwape neema.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo neema akishawapa, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu?
Amen. Mm.
How much can you give God?
Mm.
Hili litaonesha mnapendana kiasi gani.
Gani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo hauko kwenye maneno.
Mm.
Upendo uko kwenye kupeana.
Mm.
Sasa bonde la kukata maneno lina demand muoneshane nini? Upendo wa staili hiyo.
Mm.
Covenant offering ambayo itaonyesha wewe na Mungu mmefika wapi.
Mm. Mm.
Tunasemaga, Baba, ukiniomba chochote nitakupa.
Nitakupa.
Baba, hata ukiniambia hichi nisifanye nitatii. Nakupenda Yesu, nakupenda Jehova.
Mm.
Muoneshe
Mm.
kwamba sasa wewe ndio baba yangu, wewe ndio jemedali wangu, cheni yangu ya kwanza, cheni yangu ya pili, sadaka zangu.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua dada, ukitoa kitu ukashiba mwenyewe kwanza, unajua kimepokelewa hata kabla hakijaenda.
Mm. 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 Mm.
Wewe unajuaga dada, kuna sadaka zetu ambazo tukizitazama tunajua huu mzigo umeitika huu, kabla hata sadaka haijafanya nini, haijaenda.
Mm. Mm. Haijaitika.
Lakini kuna mzigo wako ukiutazama wewe mwenyewe unapata doubt.
Mm. Mm.
Unakumbuka kuna siku moja sehemu tulikuwa tumemwambia huyo mtu tutamsupport kwenye nini? Tutamsupport kwenye ministry yake. Tukawa tunapanga viwango. Unakumbuka? Tukaanza let's say kiwango cha kwanza tuseme labda laki. Tukaanza kuona aibu. Tukapanda 200,000. Tunazidi kuona nini? Aibu.
Aibu.
Mpaka tukafika kwenye kile kiwango mioyo yetu ikajaa furaha. Tukasema hey, sasa huyu ni nani? Ni Mungu. Unajuaje Mungu amekufadhili na amekupa neema na anapokea sadaka yako kwenye bonde la kukata nini?
Maneno.
Furaha ya ndani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema, malizia hapo, laiti angekuwa kwenu.
Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu.
Unaona anapokasirika. Alafu anasema hivi, angekuwepo mtu mmoja afunge mlango. Huu ujinga mnanifanyia kuniletea vitu visivyoeleweka. Mtu huyu angefunga nini?
Mmoja. Mlango.
Mlango. Ili msiwashe moto bure madhabahuni pangu. Kwa sababu sadaka huwa inawasha nini?
Moto.
Moto. Ule moto unaenda kuwalamba maadui. Sasa Mungu hataki. Anasema namtafuta tu mtu ambaye ataelewana na mimi, na huyo mtu ni Mocky. Sasa kabla Mungu hajasema tufunge hiyo milango, lazima tuende kwa toba na rehema. Umwambie Mungu, nisamee, miaka yote niliyokuja mbele zako sikuwahi kuleta kitu kilicho kamili, nisamee. Unajua ni hatari sana, unamsikia Mungu mpaka anasema sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mkononi mwenu, kwa sababu mnamletea vitu vibaya, mnamletea vitu viovu, mnamletea vitu dhaifu. Afanye nini? Kila akija kuwaambia mnatukana watumishi wake, akija kuwaonya mnatukana manabii wake, hata nyinyi wenyewe hamumpendi. Wewe ungepewa hiyo hela ungejisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua notion ya sadaka dada isianzie kwenye wewe kuona nampa mama Mocky. That is where the problem is. Kwa sababu most of the offerings na mimi napeleka sehemu nyingine, na mimi Mungu ananielekeza vitu vya kufanya, na mimi ninavyokaa pale juu ninatoa sadaka yangu kwenu. Lakini kama utaamua kutii kitu Mungu anakisema, utaamua kufanya kitu Mungu anafanyaje? Anakisema, hawezi kuacha kwanza kubariki kazi za mikono yako. Jumapili hii hapa tukitoka kwenye habari za kongamano, unanielewa? Kwa nini nimeanza kuielezea muda mrefu? So that people can know God's concept. Kasome yale maneno ni ya hasira. Of all the Bible verses, kwa nini Mungu aseme lile? Mungu anasema mnaniita bondeni, mimi nishukeni, je, mnaniwekea nini? Mmeniandalia nini? Sehemu yoyote ambayo Mungu alikuwa anaitwa kwa ajili ya kuhukumu, sadaka isiyo na mawaa ilikuwa inatamkwa. Sadaka isiyo na nini? Na mawaa.
Mawa.
Huwezi ukatamka bonde la kukata maneno kama hujatamka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwenye session ya asubuhi kuna kitu uliongea dada, lakini pia nataka niongezee kwenye yale uliyoyasema. Tunaenda kuombea bajeti. Tunaanza kuombea nini?
Bajeti.
Bajeti. Huu mwezi wa pili Mungu anaanza kuombea nini? Bajeti. Na kitu cha kwanza ambacho tunaanza kwenda kukiombea ni kazi za mikono yetu.
Yetu.
Ya kwamba Mungu tunaomba utusaidie, sawa? Bariki kazi za mikono yetu.
Za mikono yetu.
Ili Mungu abariki hicho kitu, lazima uwe na uhakika ni yeye alikupa. Na kama sio yeye aliyekupa, lazima umuombe msamaha. Alafu ndio yeye intervene akifanya nini? Akibariki. Bajeti zetu hazitakuwa funded na watu baki peke yake. Zitakuwa funded miraculously, zitakuwa funded na kazi za mikono yetu, zitakuwa funded na malaika. Nimeongea vitu vingapi? Vitatu.
Vitatu.
Mikono yetu miraculously. Kuna watu ambao mtapewa vitu ambavyo hamkuvitafuta lakini vilikuwa kwenye bajeti. And of course watu wameanza kufanyaje? Kujibiwa. Lakini cha mwisho, kazi za mikono yetu.
Amen.
Manake Mungu kuna vitu ili avitoe kwenye bajeti, avifeed kwenye bajeti, lazima kazi za mikono yetu zifanyeje? Zibarikiwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu ambao mikono yao ina matatizo, badala ya kubarikiwa kazi za mikono yao, kila wanachoshika kinavurugika, kila wanachoshika kinaharibika, biashara unayoanza inakufa, mitaji uliopewa inaondoka.
Amen. Kina Amen.
Yaani ukijitahidi sana wateja hawa. Sasa if God wants to bless you, he has to bless the work. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili pia ni tangazo kwa wasiokuwa na kazi na wasiokuwa na biashara.
Amen.
God can never bless a blank hand.
Lazima abariki kazi za mikono yako.
Mm.
Unafanya nini nyumbani?
Mm.
Neno la Mungu alisemi Rebeka alikuwa anaenda wapi? Anaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini Rebeka alikuwa anafanya kazi za wapi? Za nyumbani. The work of your hands. The work of your hands. Wote ambao mnaonaga session ya kwanza sio ya maana. Una kitu, huna kitu, hakikisha unakuja ili upewe kitu.
Amen.
Tena wewe ambaye huna kazi, huna biashara, unaanza na maombi ya rehema kwamba Mungu, mikono yangu mimi ni mitupu.
Mm.
There is nothing to bless.
Mm. Mm.
Naomba unirehemu, unipe kitu, alafu ukifanyeje?
Mm. Ukibariki.
Ukibariki.
Amen. Amen. Amen.
Alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
Mm.
Yesu aliwauliza kuna mikate mingapi na samaki wangapi?
Mm. Mm. Mm.
Unasikia anachosema? Wewe una nini?
Amen.
Yule mwanamke tumemsoma juu, mjane wa Sarepta, akasema ninaunga ngaa.
Mm. Mm. Mm.
Hamna mtu ambaye hana kitu cha kufanya.
Mm.
Wewe, nimewaambia watu hapa, Mungu anakwambia njoo kanisani uje ufanye usafi, huji.
Mm.
Njoo kanisani ng'olea majani, huji. Zile ni kazi za nini? Za mikono.
Mikono. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi hapa mwanangu mmoja yule ambaye ameenda Marekani alikuwa hana kazi, hana hela.
Mm. Mm.
Carolina maisha yake yalikuwa ni mabaya mabaya, yalibomoka to the bits.
Mm. Kabisa. Mm.
Sio kitu cha kuficha.
Mm.
Na soon tutaposti ushuhuda wake pale.
Mm.
Maisha yalikuwa magumu. Siku za mwisho sasa zile moto ndo ulipamba pale.
Mm. Mm. Mm.
Alitolewa vyombo nje.
Mm.
Alikuwa anaenda polisi.
Mm.
Mwenye nyumba anafunga mlango. Tulikuwa tunahangaika hapa pamoja na dada zake kupita kawaida.
Mm. Mm.
Hatuelewi tutafanya. Lakini kitu kimoja Karo alifanya ni kushinda nyumbani mwa Bwana.
Mm. Amen.
She will come, she will pray.
Yeah.
She will come, she will do all the work.
Mm.
Amesugua mtoto yule viti jamani.
Mm.
Tuwe wa kweli.
Amepanga bahasha.
Amepanga jamani bahasha yule binti.
Mm.
Anakuja huku nyuma. Kuna siku mpaka chakula alikuwa anakosa.
Mm.
Amefanya usafi. Kumbe Mungu anamwambia ninaziona kazi za mikono yako mwanangu.
Mm.
Ilipofika Mungu muda wa kumbariki alimnyanyulia mtu.
Mm.
Yule mtu alibariki kazi za nini? Mikono. Sasa wewe lala.
Mikono yake.
Huu mwaka si Bwana kakulizia mwanangu.
Mm. Mm.
Wewe fanya nini? Wewe lala tu.
Lala. Mm.
Lala nyumbani, wewe sina kazi, sina hichi, sina kile. Wewe kazi yako ni kulalamika, kazi yako ni kupiga kelele, kazi yako hufanyi kitu chochote.
Mm. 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 Mm.
Lala.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bajeti zako zitakuwa funded kwa namna nyingi.
Mm.
Usikremu njia hii.
Moja.
Yule msichana ghafla akatokea mtu akamsaidia, akamwambia njoo, akasema sina nauli.
Mm.
Mtu wa kule akamwambia nitakutumia nini nauli.
Nauli.
Mwanangu amefika kule, kuna superstar zaidi ya Carolina.
Tunamtukuza Mungu.
Mno.
Amen. Amen.
Mno. Mtu aliyekuwa hana mia leo anatuma sadaka zake.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Nani kama Mungu anayebariki kazi za nini? Za mikono yetu.
Mikono.
Tena tukasema mtoto alivyokuwa na juhudi huyu atafika kule vitu atafanya.
Amen. Mm. Atafanya. Amen.
Ameshamaliza kozi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ameshapata license. Hii ni miezi mitatu.
Mm. Mm.
Manake Mungu alimtazama bits to bits.
Mm.
Walifika na Mungu sehemu mbaya sana.
Mm.
Lakini Karo akasema hata aniambiaje, mpaka watu walikuwa wanasema yuko kwenye kisiwa kisichokuwa na nini?
Kisichokuwa na kasia na mtumbwi sijui.
Na
Eh?
wewe unasema mambo ya familia, hata tusiyaongee.
Eh. Amen.
Walimnyoosha Bwana.
Mm.
Walimwambia tena, nyinyi ambao mnaambiwaga mnakuja kwa Freemason, mnaoambiwaga mnakoenda huko hakuna faida, subiri.
Mm. Mm. Mm.
Hata sisi hayo maneno tulifanyeje?
Tuliambiwa.
Tuliambiwa hilo lihuduma mnalolianza la kipumbavu halina faida, yani mpo mpo tu, hamna mnachofanya, mnashinda mnaomba mnaomba.
Mm. Mm.
Lakini kama unaweza kufanya kitu nyumbani, fanya kitu nyumbani.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine testi za riposti hata vitu online ambavyo wewe una.
Amen.
Mtu akikwambia mwambie nitumie advance.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mwanangu mmoja amepata a very big deal, alinitumia ujumbe.
Mm.
Anafanya mambo ya architectural design na hizi mambo za ndani.
Mm.
Alikuwa hana hela kabisa.
Mm.
Dada. Tena rafiki yake alikuja kushuhudia pale.
Mm. Mm.
Akasema ghafla akapata tenda ambayo anatakiwa afanyie deco nyumba nzima.
Mm. Mm.
Akasema leo ndio leo. Na wakamwambia kwamba wanaweza wakachelewa kumlipa kidogo kwa yeye aanze.
Mm.
Anakwambia kwenye akaunti mama sina 10 au sio alikuwa na milioni 4, lakini budget ni kama kwenye milioni 70 na kitu.
Mm. Mm.
Anasema akaja na rafiki yake madhabahuni kuja kuomba.
Mm.
Akamwambia Mungu ninaomba unirehemu.
Mm.
Mungu ninaomba unisaidie. Nitakapoongea nao wanitumie advance wanitumie.
Mm.
Lakini kikawaida mtu kama una biashara si unaanza vitu vya hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo anasema cha kwanza alipoona baada ya maombi pale akapata akili. Ngoja kwanza achore Jinsi panavyotakiwa kuwa, alafu awape na bajeti wale. Kwa hiyo akawachorea, akawaonesha, wakapenda sana.
Mm.
Alafu akamwambia, kwani wewe kwenye hii kazi uhitaji advance?
Mm.
Akamwambia anahitaji advance.
Mm.
Advance aliyotaja ikawa inaweza kufanya kazi 80%.
Mm.
Akamwambia mtanipa advance, alafu nikikaribia kumaliza kazi mtanipa 10%, alafu nikimaliza kazi kabisa ndo mtanipa 10%.
Mm.
Advance waliompa ndio iliyomaliza kazi.
Mm.
Hela zote zilizobakia ilikuwa faida yake.
Amen. Amen.
Mungu hubariki kazi za nini?
Mikono.
Wewe kazi huna, biashara huna, kitu ulichonacho, utajiri ulionao ni bitterness.
Mm. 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 Mm.
Ni unyanyasaji, ni usengenyaji, na wote tunajua ukishakuwa hivyo mbele za Mungu wewe ni nani?
Mm.
Mtoto.
Kabisa.
Na watoto hawapewi nini? Hela.
Hela. Mm.
Unaona ambavyo unajizidishia matatizo?
Mm.
Wahi kufika kwenye ibada, tuombee hizo bajeti, lakini tumwambie Mungu.
Mm. Mm.
Watu mimi nawaona wanapobadilisha maisha yao kwa kufanya vitu vidogo vidogo tu. Kwa mtu ananiambia mama, yani mwaka mzima Mungu alikuwa ananiambia nije nisafishe choo sijaje.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri Mungu ana shida kukuona chooni?
Mm.
Ndio maana niliwapa watu mfano nilichokuwa nafanya kwa Mwakasege.
Mm.
Sio kwamba wewe hukuwepo. Wewe nao uliambiwa ukae kwenye duka.
Mm.
Si unakumbuka ile season?
Mm. Mm.
Mimi nashuka navaa gauni limenibana, gauni jingine bana. Nakwambia dada ndio unaenda unaniambia dada pole, kila mtu ashinde mechi zake.
Mm. Mm. Mm.
It was not an easy time, lakini the Lord blessed the work of my hands.
Mm. Amen.
Sasa wewe uko wapi?
Mm.
Jumapili tutakuwa na session ya 1 to 1.
Mm.
Unataka kitu gani nikiwekee mkono? CV yako gani niwekee mkono?
Mm. Mm.
Nguo zako gani ambazo mtu ana shida nazo niweke mkono?
Mm.
Lakini session ya saa 5 mpaka saa 7 usikose. Kuna watu wanaambiwa wahi kufika.
Mm.
Mungu anakusaidia. Unataka kazi kwenye international organization, unaamka sana, anakujaribu hata Jumapili wahi kuamka, baby uamki.
Mm.
Sasa Mungu akufanyie nini?
Mm. Mm.
Wewe unaenda kuolewa huko kwa Waha. Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mchumba. Au wao ni mabingwa wa maduka. Maduka yao yanafunguliwa earlier than hata maduka ya Wachaga.
Mm.
Utaenda kufungua duka la nani kule?
Mm.
Kwa nini hutaki kutii?
Mm.
Kwa nini Mungu anakupa maelekezo wewe huyafanyi? Mungu anakuelekeza nguo ya kuvaa uvai. Anakuelekeza namna ya kubehave you don't want. Where do you expect this God to help you? That is not the God we serve.
Mm. Mm.
Ndio maana Mungu mwenyewe alitoa maelekezo lazima Yesu afe.
Mm.
Aliuliza mbinguni, watu wote waliuchuna dada. Wewe unakumbuka neno la Mungu linasema mbingu zikawa nini?
Mm.
Kimya.
Mm.
Ikabidi Yesu aseme, he, yani hamna mtu anataka kufanya kazi ya babangu. Yeye ndo akatii maelekezo, lakini the original plan, hata malaika angekubali angefanyeje?
Angefanya.
Angekuja, angetolewa.
Amen.
Lakini watu wote walikataa.
Mm.
Aliyekubali ndo Mungu aliyedili naye.
Mm.
Wewe kila siku tunakwambia njoo ibadani, huji. Una kazi ya kutuma tu message na kutap.
Mm. Mm.
Niliwaambia watu kutap ni kitu cha kwanza, kufanyia kazi tapping ni kitu nini cha pili.
Mm. Mm. Mm.
Una nini wewe kinachokuzuia usije kwenye ibada?
Mm.
Yaani kwa nini unapenda tu, oh jamani, yani nakwambia nisikuweza, ningeweza ningekuja. Sawa dada, tunakusubiri kwenye kongamano. Pia nalo usipoweza utaolewa ukiwa na miaka 90, sio mbaya, ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwenye session ya kwanza tutakuwa hivyo. Kwenye session ya pili kuna kitu ambacho ni very interesting.
Mm. Mm.
When the Lord was giving me this verse and this title, nikajiuliza sana kwa nini Mungu ametarget nini?
Mm.
Bwana uinuae watu nikumbuke uniinue.
Mm.
Bwana ainuae, Bwana ainuae.
Watu. Watu.
Manake kuna watu wanaoinuliwa na watu na kuna watu wanaoinuliwa na Bwana.
Mm. Mm.
Hawafananagi.
Mm.
Karakta zao ni nini? Ni tofauti.
Tofauti. Mm.
Namna ya maisha yao ni tofauti.
Tofauti. Mm.
Namna wanavyodumu ni tofauti.
Ni tofauti. Mm.
Ndio maana ukinyanyuliwa na social media, social media itafanyaje?
Mm. Itakuangusha.
Ukipewa gari na Bwana, Bwana atakufanyaje? Atakunyang'anya Bwana huyo huyo.
Mm. Mm.
Bwana huyu mwanaume.
Mm. Mm.
Ukienda kudanga, jini mahaba litakuja kuchukua huo mdanguo wote. Ndio maana upate faida.
Mm.
Kwa hiyo tufike wakati anayetakiwa kutuinua abakie kuwa nani?
Mm. Mm.
Mungu.
Amen.
Recipient wa kwanza wa kuinuliwa na Mungu, huyu mtu anatakiwa awe mnyonge, afa awe na udhaifu.
Mm. Mm.
Hao ndio watu ambao Mungu anafanya nini?
Mm.
Anawainua.
Mm.
Awe mnyonge, alafu awe na nini? Awe na udhaifu.
Mm.
Usipokuwa mnyonge, manake wewe una pride, unajiweza.
Mm.
Mungu ainuagi mtu anayejiweza.
Mm.
Usipokuwa na udhaifu, manake unajitosheleza. Sasa kwa nini akuinue?
Mm. Mm.
Lakini wote wale ambao tunajua kabisa maisha yetu ni magumu, tunajua huko kazini kwenyewe mambo ni magumu, tunajua kwenye biashara mambo ni nini ni magumu, tuonane kwenye hii session.
Mm. Mm. Mm.
Hebu nisomee huu mstari hapa wa Korinto wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 26 hadi wa 28.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, Ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Tena.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Mhm. Mhm.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Mhm. Mhm. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao they think they are so perfect and yet they are not anointed.
Amen. Mm. Mm, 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 mm.
Unaelewa eh? Kuna watu ambao wana maneno mengi sana.
Mm.
Oh, Mungu kwa nini anampa mke? Mimi ndo nayefunga, mimi ndo naifanya hivi, mimi ndo Mungu akupi ng'oo.
Mm.
Unaelewa anachosema?
Mm.
Anasema hivi, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nini?
Mm. Wenye nguvu, cheo.
Si wengi wenye nini? Walioitwa.
Mm.
Aliwaacha wote wale.
Mm, mm.
Dada, si tunawajua watu ambao walikuwa vipanga shule.
Mm.
Unategemea yule ndo angefaa we minister.
Mm.
Lakini Mungu hakuwaita. Kwa sababu gani?
Mm.
Ndani yao hawana unyenyekevu.
Mm.
Mtu yoyote ambaye anajiona hana hekima, mtu yoyote anayejiona hana nguvu, mtu yoyote anayejiona hana cheo, Jumapili ni siku yake ya kuinuliwa na Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Unasikia anachosema? I will go into details kwenye hii siku.
Mm. Mm.
Halafu Mungu anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye nini?
Mm.
Wenye hekima.
Mm.
Kuna watu waga, msemo huu unasemaga mtaani, wanajikuta balaa.
Mm.
Yaani mtu anajiona yeye ndo anastahili, yeye ndo anafaa, yeye ndo ana nini, lakini Mungu hampi.
Mm.
Hampi, hampi abadani.
Mm.
Tena anamuaibisha kwa kukunyanyua wewe.
Mm.
Jumapili kundi litakalokuwepo hapa ni lile kundi ambalo halina nguvu, ni lile kundi ambalo halina hekima, ni lile kundi ambalo halina cheo, wakianziwa na mama au kipenzi, Mama Mocky.
Mm. Mm. Mm.
Ni sisi ambao tuna mambo mapumbavu, lakini Mungu anasema aliyachagua hayo mambo mapumbavu ya nini?
Mm. Mm.
Ya dunia, awaaibishe wenye hekima. Halafu anasema tena alichagua vitu vidhaifu vya dunia aviaibishe vyenye nini?
Mm. Mm.
Vyenye nguvu. Kuna watu they think they are so powerful.
Mm.
Tunapoanza kuja kwenye hii ibada mwaka 2024 kwenye madhabahu ya Ebeneza, wale mabosi zako wanaojiona wana nguvu, wale unaona wana maduka makubwa, Mungu atakutumia wewe kuaibisha hao.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema? Ile mtindo, oh, jamani mimi mama naona wanazidi kuinuliwa.
Mm.
Kuna kitu Mungu atawafanya, atawapiga na kitu kizito.
Mm.
Mimi nakwambia neno, sikwambii porojo zangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema tena alivichagua vitu vinyonge vya dunia
Mm.
na vilivyodharauliwa, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko.
Mm. Mm. Mm.
How many times do we have to tell people kwamba katika maisha sisi wenyewe hatukujitegemea?
Kabisa.
Hiyo ni kuonesha udhaifu ulio nao.
Mm.
Hadi wewe mwenyewe ukijiona ufanani.
Mm.
Yaani ukijiona wewe ufanani utajiri, ukijiona wewe ufanani utumishi, ukijiona wewe ufanani kuwa famous, you are at the right track and see you on Sunday.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hao ndio watu ambao Bwana anawakumbukaga na kuwainua.
Amen. Mm.
Mtu mmoja ambaye nilikuwa nataka tuangalie mfano wake hapa haraka haraka anaitwa Musa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamtuma Musa, anamwambia Musa, nataka uende ukanitolee wana wa nini? Wa Israel.
Mm.
They were powerful men.
Mm.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa wana akili, kulikuwa na watu ambao wamekamilika.
Mm.
Unakumbuka dada, hichi kitu wewe ndo kilikusumbua. It took God a lot of years for God to explain.
Mm.
Maanake kila siku nilikuwa namwambia Mungu, mbona mimi hichi sina, hichi siwezi, hichi sijui, mimi kama sina akili.
Mm.
Mungu anakwambia nimekuchagua hivyo hivyo. Lakini kwa sababu wewe tangu unaomba nilikuweka uwe tetemesha jiji.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa? Kwenye udhaifu wako hivyo hivyo, kwenye department yako Mungu anataka akutumie kuwakomesha watu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye 2024 nimekuambia vitu ambavyo Mungu amesema na mimi vingi, anataka kuviaibisha vyenye heshima.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Hiyo ndio target ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Amen.
Nataka tusome huu mstari haraka haraka wa Musa, halafu moyoni mwangu kumejaa shukrani sana.
Mhm. Amen.
Nisomee Kutoka 4 mstari wa 10 mpaka 17.
Mm.
I hope watu wananielewa.
Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi sio mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito.
Ehe. Kumekucha. Mungu anamwambia Musa, nenda kaongee na Farao.
Mm.
Show imeanza.
Mm-hmm.
Nenda kaongee na nani?
Na Farao.
Anamwambia Mungu, mimi na kigugumizi.
Mm.
Wakati nakuja sikukiona.
Mm.
Unakumbuka tai tulikuwa tunagombana sana kuhusu hili jambo.
Mm, kweli kabisa.
Nakwambia fanya kitu, mimi naona siwezi. Kwani mimi sijui?
Mm.
Mungu anapokujia na kukupa agizo, anajua uwezo huo nini unao.
Mm.
Wewe ndio unayehisi uwezi.
Mm.
Na Mungu hapendi aende kwa mtu ambalo ni dhaifu, afu lile mtu linaanza kumuelezea. Angalia Mungu anachomjibu.
Mhm.
Anamwambia
Bwana akamwambia, mhm, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Mungu hapo yuko patient. Ehe. Ehe.
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu?
Mhm.
Si mimi Bwana?
Mhm. Mhm.
Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena.
Mhm. Mhm. Umeona kitu cha ajabu hapo dada?
Mm,
Neno la Mungu linasema nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
mm,
Alafu anasema au ni nani amfanyie mtu kuwa bubu au kiziwi?
mm,
Kwa hiyo maana sio kila bubu na kiziwi kafanywa na shetani.
mm,
Kuna bubu na viziwi wengine amewafanya Mungu mwenyewe.
mm,
Mfano yule baba ambaye alikuwa ni babake na Yohana. Neno la Mungu linasema baada ya malaika kumtokea, yule baba akawa haongei, amenyamaza kimya.
mm, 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 mm.
He became mute, Zekaria, mpaka siku ambapo mtoto wake alifanyeje?
Zakaria. Mm,
Alizaliwa.
mm,
Manake saa nyingine huku mtaani tunapishana na hawa watu, shida sio za shetani zote.
mm,
Ndio maana kabla hujakemea ugonjwa kutoka, jiulize aliyeuleta ni nani. Maana Mungu alimwambia hata huyu mwingine amekufa kwa ajili ya utukufu wangu, ambaye alikuwa ni Lazarus.
mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, au mwenye kuona au kipofu, si mimi Bwana.
Mm, mm,
Basi sasa enenda, nitakuwa pamoja na kinywa chako.
mm,
Mungu anamwambia hicho unachosema mimi nimeumba mwenyewe, mimi ndo mkali wa hizo show.
mm,
Hicho kinywa mimi ndo nimefanya nini? Nimekupa. Kwani unafanya haya maneno?
mm, mm.
Eh? Sikiliza Musa, maana tumtoe Musa tumweke Melebi.
Hmm.
Twende.
Akasema, ee Bwana, nakuomba.
Unaona?
Mhm.
Nimeshakwambia udhaifu wako haunisumbui.
Mm, mm, mhm.
Kila mtu asikie hili neno hapa. Tulienda na haya maneno mwaka mzima, dada, mimi naona hichi siwezi kile. Nakwambia kila siku, Mungu sio kwamba hana watu. Mungu ameamua kukuchukua wewe uliye jambo pumbavu la dunia ili aviaibishe vyenye nini?
Eh, vyenye nguvu.
Vyenye hekima.
Mm,
Unaona, aviaibishe vyenye nguvu.
mm,
Anakuweka wewe kwenye nafasi ili awakomeshe. Dada, wewe umesahau Mungu alikuwa anatuambia wewe ni lungu langu, wewe ni mshale wangu.
mm, mm.
Mshale kazi yake ni kuchoma. Lungu kazi yake ni kupiga. Kwani unafikiri sisi Mungu ametuweka pale awanyooshe waliosema haiwezekani?
Sasa mama, unaangalia unakuwa yani he.
Sasa ndio you are not supposed to look, na ndio shida ambayo tutawasaidia na watu wengine huku.
Mm.
Hautakiwi kujiona hivyo unavyojiona wewe. Lazima ujifunze kujiona kwa jicho la Mungu, dada.
Kwanza kuongea kwenyewe unakuwa uwezi. Sasa pale unaenda kuongea nini?
Sasa kwani alivyokuita juu unaongea kinywa nani aliyekiumba?
Mm.
Wewe ulijiumbia wewe huo mdomo?
Sasa ndio hapo. Kwa hiyo unamuelewa Musa.
Ulimi uliumba wewe.
Kwa kweli ndiyo aliniumba Bwana, lakini hayo maneno ya kusema.
Sasa maneno ya kusema wewe ndo unayaweka, unaona? Sasa utaona Mungu akiwa na hasira, kuna watu wamenyang'anywa nafasi zao kwa sababu ya ujeuri.
Mm. Mm. Mm.
Twende na story.
Basi sasa enenda nami e Bwana nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Naye Musa bado anakataa.
Mm,
Anamwambia Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma, sio mimi.
mm,
Watu wenye udhaifu wanachefua kupita kawaida.
mm, mm,
Kwa sababu wao wanadhani Mungu anaviona, wao wanadhani kwamba wao wanaviona na Mungu anaona hivyo hivyo. Mungu, mimi sina shule, nitakuwaje mtumishi? Mungu, mimi sina gari, nitakuwaje tajiri? Mungu ameshamwambia mtu ni bilionea.
mm.
Ndio maana Mariamu kwa kulijua ili alijibu na iwe kwangu.
Kama ulivyosema.
Sitaki story nyingine.
Mm, mm,
Kwamba utafanyaje sijui. Itakuwaje sijui.
mm.
Lakini ukiamrisha vinafanya nini?
Vinakamilika.
Basi baba hakutaka hii hasira.
Mm,
Hii hasira ilimnyima Musa nafasi.
mm,
Unapomzuia Mungu afanye anachokitaka kwa sababu ya udhaifu ulionao, kwa sababu ya mitabia yako ya mwilini, unamfanya Mungu akuletee mtu ambaye hakuwa kwenye ratiba. Na huyo mtu atatumiwa na Mungu kuliko wewe, na wewe kisikuume kwa sababu ulichagua mwenyewe kutokumwamini Mungu.
mm, mm,
Unajua, let me tell people something. Wakati tunaanza hichi kipindi, you were so hesitant.
mm,
Mama, mimi siwezi kuongea. Mama, mimi siwezi kuhost.
mm,
Nikakwambia mimi nilikuwa nafanya kipindi mwenyewe.
mm,
Mungu akaniambia fanya na Melebi. Sasa why yuko mama mimi, mama hivi, mama this, mama that.
mm,
Angalia ambavyo kwenye comments na
mm,
kwenye inbox watu ambao wanasema Mungu akubariki dada Melebi.
mm,
Asante kwa jinsi unavyoshare neno.
mm, mm,
Asante kwa Mungu anavyotazama sivyo mwanadamu anavyotazama. Sio kwamba mimi sikuwa natosheleza, lakini ilimpendeza Mungu kumuingiza mtu mwingine kwenye ratiba zake bila kuwa na hasira.
mm, mm, mm,
Lakini unapobishana unamquestion Mungu, alafu mbele za Mungu hiyo inaitwa dharau.
mm, mm,
Ninapokuambia wewe fanya jambo hulifanyi, hiyo inaitwa nini? Dharau.
Dharau.
Na Mungu anaiona kama nini? Dharau. Manake wewe unaniona mimi nataka, I'm setting you in a trap. Kwa hiyo wewe unaona michizi sana kukwambia ukaseme, alafu unajiona mimi am uncomfortable, I can't do this. Ndio alichokifanya huyu Musa. Neno la Mungu nasema Mungu akamwambia hamna shida, utakwenda na Haruni, nenda naye. Lakini God was not happy. Manake Musa alijiingiza kwenye adhabu. Na watu wengi sana Mungu anawanyima nafasi kwa sababu ya udhaifu walionao. Mungu anakwambia kabisa hichi unaweza kufanya, mimi siwezi, siwezi, mpe mtu mwingine. Ukimwona yule mtu mwingine anavyo perform unachanganyikiwa. Kwa sababu unasema kumbe hata mimi ningefanya nini?
Ningeweza.
Ningeweza. Sasa watu ambao wanakuja Jumapili, Mungu anataka akupe nafasi. Mungu anataka akuinue. Madhabahu ya Ebeneza ya 2024 sio kama madhabahu ya Ebeneza ya 2023. 2024 ibada zote za Ebeneza zote mpaka Disemba, yoyote aliyekaa kwenye siti yako anaondolewa.
Amen.
Tena hautamtaja jina. Mungu amenielekeza kitu anataka afanye kwenye kila ibada, kwenye kila ibada ya madhabahu watu watakuwa na step down, watu wana step up, watu wana step down, watu wana step up. Kwa hiyo hakutakuwa na udhulumishi. Niliwaambia watu kwenye kile ibada Mungu amesema vitu vipya. Utamkanyaga mtu unataka asinyanyuke, alafu wewe hutakuwa unamjua. Utakuja kushangaa tu fulani amefanyeje? Ameanguka, fulani ameshuka. Na wewe utashangaa jinsi utakavyokuwa unafanya nini?
Unapaa.
Unakaa kwenye nafasi yako, hauondolewi na mtu. Unaona haya, akasemaje Mungu pamoja naye utazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona
Atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake. Nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
Unamlazimisha Mungu aingie kwenye permissive will. Anakuletea mtu kwa sababu you are incompetent. Sio kwa sababu huyo ni divine helper. Hiyo ni adhabu. Mungu anapokupa agizo, jitie nguvu kwa Bwana.
Amen.
Mwambie nielekeze namna inipasayo kufanya nini, kutenda.
Kutenda. Amen.
Sio mara zote mimi huwa nakuwa na majibu na wewe dada unajua. Na kuna times nakwambia pale mimi nimekwama, sioni mtoko pale. Yaani dada, nimejaribu na kujaribu na kujaribu, naona udhaifu wangu tu. Sioni chochote. Tena mambo anayofanya huyo mtu ndio napenda hatari, hata kuacha sijui na muachaji. Hata kumkemea sijui na mkemeaji. Lakini most of the time ukishafika kwenye situation ambayo unaona weakness zako ziko juu, neno la Mungu linasema Paulo akamwambia Mungu niondolee mwiba huu. Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Mungu anajua kuliko wewe unavyojua. If you know you are a recipient, anza toba usiku wa leo huu. Mungu nisamee, kwa sababu kuna watu Mungu alitaka kuweka kwenye nafasi ukakataa. Kuna watu Mungu alitaka kukupa boyfriend mwenye mahela ukasema wewe uje kukaa na mtu mwenye nini, mwenye hela, ukakataa. Kuna watu Mungu alitaka wapeleke kwenye royal family umeshindwa, kwa sababu unajiona wewe ni Cheusi Mangala, unajiona wewe ni mbaya, unajiona wewe ni mchafu, mimi siwezi kukaa na huyu, umeshindwa. Ila unapenda vitu vya ajabu visivyokuwa na status. Mungu anamwambia Musa, sina shida na mdomo wako, nataka nikutukuze mbele za nani? Za watu. Unajua wanaokuja Jumapili yanaitwa mambo mapumbavu, yanaitwa mambo madhaifu, yanaitwa mambo yasiyo na maana. Ukishajiona Jumapili umefika hapa, jua wewe ni you are going to the other side, ya kwamba pamoja na kwamba ninaitwa mambo mapumbavu, Mungu atanitumia kuviaibisha vyenye hekima. Mimi ninayeongea na wewe hapa nimemuona Mungu.
Amen.
Watu waliniambia kwa mikono yangu miujiza haitafanyika wala vitu havitatokea.
Amen.
Sio kwa mikono ya Yesu. Yaani Mungu hawezi nitumia mimi hata siku moja. Nani kama Mungu? Watu wanapona kansa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapona ma HIV, wanapona manini. Ananitumia mimi kugonga watu vibaya mno.
Amen.
Saa nyingine Mungu anataka kutumia wewe kukomesha midomo ya ndugu zako. Kumbuka Musa aliondoka kwa aibu kule. Aliondoka kwa sababu aliua mtu. Nakumbuka Mungu anataka amrudishie heshima yake ile alitaki. Mimi naona mtume utakaye mtuma yupi? Hamna shida. It's not like I've run out of people. I can use somebody else. Lakini usikasirike. Usifanye nini?
Usikasirike.
Usikasirike. Au ile tabia unajiona wewe you don't fit for a position, unamlazimisha mtu Mungu achukue mwingine. Mweke mwingine. Mimi wananisema, wanaona mimi sifai. Ile ni kumdharau Mungu. Wakati nakupa unafikiri kwa sikujui kwamba ni mzinzi uliyeshindikana. Unafikiri kwa sikujui Daudi wewe unapenda kuchungulia, unapiga chabo. Daudi alikuwa anapiga chabo dada. Neno Mungu nasema alienda mbele akarudi nyuma akamshangaa.
Dada gani anaoga yule?
Mm.
Bodi kinanda.
Mm.
Kama haitoshi, Daudi aliua.
Mm.
Lakini Mungu kwani alikuwa hana mtu mwingine?
Mm.
Alimtumia Daudi kuviaibisha vyenye nguvu.
Mm. Mm.
Aliwanyoosha watu, aliwakomesha.
Mm.
Mungu anatoka anamchukua Joshua mpaka anamwambia uwe na moyo wa ushujaa.
Mm.
Joshua alikuwa muoga, lakini anamwambia uwe na moyo wa nini?
Mm.
Wa ushujaa. Anaenda kwa Gideoni, anaviinua. Bwana akikunyanyua juu, udhaifu wako achana nao, atakuperfect along the way.
Amen.
Usifikiri mimi ndo nilikuwa jasiri hivi siku zote.
Mm.
Usifikiri mimi ndo nilikuwa ninamwamini Mungu hivi siku zote.
Mm.
Imani yangu ilikuwa ni mbaya mbaya mbaya. Tatizo likija dogo nalia, shida ikija ndogo nalia, namwambia Mungu mimi naona huwezi kunisaidia, naona hivi. Lakini nikasema no, why is God using me and God is not using that person?
Mm.
Kwa nini Mungu aniamini mimi aniweke huku? Unajua kuna vitu vingine people should just understand. Saa nyingine Mungu anawaweka porini ili awathibitishie walioko mjini ya kwamba mnafikia anayeleta watu ni mji mlioko.
Mm. Mm. Mm.
Ni mimi. Ndio maana neno la Mungu linasema sauti ya Yohana aliyewahi kutoka wapi?
Mm.
Nyikani.
Mm.
Itengenezeni njia ya Bwana.
Mm.
Alikuwa wapi? Nyikani. Watu walimfuata wapi?
Mm.
Nyikani.
Mm.
Awanyooshe mjini. Mungu anataka kukutumia wewe unayenisikiliza. Ana watu wake anataka kuwakomesha.
Mm.
Kwani usimpe nafasi?
Mm. Mm.
Unajua ile mfereji ukichimbwa alafu maji yakipita, fine, maji yanapita kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Mfereji hauloi. Kwa nini usimruhusu Mungu akulowanishe?
Unaloa. Mm.
Tuko kwenye mwaka wa kuridhiwa huu. Wewe unataka Mungu amtumie nani?
Amen. Mm.
Unayenisikiliza ambaye umemwona Mungu akiwaibisha wenzio, hebu tutajie hapo chini. Ni kitu gani Mungu amewahi kukitumia wewe akakutumia kama rungu, akakutumia wewe kama fimbo, akakutumia wewe kama upanga?
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia watu wananyooka.
Mm.
Wale wanaosemaga hamna Mungu hawezi kutumia mwanamke kwa sababu haya mambo mengine wanafanyaga wanaume, njoo uone wanawake wanaofanya kazi.
Mm.
Oh, Mungu hawezi kutumia mtu kuondoa uchawi, njoo uone Mungu anavyoondoa uchawi. Oh, Mungu hawezi kufanya watu wa billionaires, come and see billionaires in our church.
Mm. Mm.
Usitueleze hapa story ya kwamba Mungu hatumiagi vidhaifu.
Mm.
Ukituangalia mimi naye kwanza hata tufanani, kila mtu ana mwili wake, kila mtu ana muonekano wake.
Mm.
Njoo uone Mungu anavyofanya. Wewe una kasoro gani mpaka Mungu asikutumie?
Mm.
Wewe una nini mpaka Mungu asikuinue?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili unajijua wewe ni dhaifu, ni kategori ya kwanza.
Mm.
Wewe unajijua kuna vitu huwezi, ni kategori ya pili.
Mm.
Tuonane wapi? Ibadani.
Amen. Amen.
Mwishoni watu wanaketishwa kwenye nafasi zao.
Mm.
Itakuwa ni ngumu mno kwa sababu kile kitu kinafanywa kwenye altar.
Mm. Mm.
Kitu kinachofanywa kwenye madhabahu kukivunja, it will take another altar.
Mm.
Changamoto iko hivi, sisi hatujafanya kwenye madhabahu ya shetani, tungetenguliwa na madhabahu ya Mungu.
Mm. Mm.
Issue ni kwamba anayekuketisha kwenye nafasi yako ni Mungu, hamna mtu akukutoa.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nami nitawaseta adui zenu chini ya miguu yenu.
Amen. Mm.
Tutawakanyaga watu kwenye miguu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hicho ni kitu ambacho sitaki mtu yoyote akisahau.
Mm.
Na udhaifu, Mungu hawezi kunitumia. Ndio maana Mungu anawashangaga watu.
Mm.
Ngoja nikwambie mfano. Mungu anaweza akawa na ministers ambao bado anawaperfect. Sawa, eh? Bado ana hasira, bado ana tabia zingine nini mbaya. Wewe unapoanza kuambia watu yule sio mtumishi wa Mungu kwa sababu ana tabia ya hasira, wewe unakosea sana. Kwa sababu hata wewe una nini?
Mm.
Udhaifu.
Mm.
Unachotakiwa ni kumuombea na kumwambia Mungu msaidie ule udhaifu uondoke.
Mm.
Mimi nimekuambia watu wangeni encounter mimi 10 years ago, 15 years ago, jinsi ambavyo nilikuwa nakasirika na wewe ambavyo ulikuwa unakasirika na tulivyokuwa na mdomo, ungesema nini?
Mm. Mm. Sisi watumishi wa Mungu.
Sio watumishi, hamjaitwa, mna hasira, mna nini? No. Mungu ameangalia vinyonge.
Mm.
Wewe ambaye uko perfect hukumtaka. Sisi ambao ni wanyonge hatuna kingine. Kwa nini tunakuwa na ibada za kilio cha Hana? Tunamuonesha Mungu how bad it is without him.
Mm.
Kama Mungu, wenzako anapakwenda, wenzangu wana wazazi matajiri, mimi sina mzazi tajiri, mimi nina wewe.
Mm.
Ndio kwanza familia yangu inafanya nini? Inanitegemea. He Mungu niinue. Wewe unayeinuaga watu.
Mm.
Nimeona mbona umeinua watu, nimeona umemuinua fulani, nimeona umemuinua fulani.
Mm.
Aliyeinuliwa na Mungu namuona kwanza mile biana makeke. Kwa sababu anajua ule ni mkono wa nani?
Mm.
Wa Mungu, sio mkono wake, sio akili zake.
Wa Bwana. Mm. Mm.
Wewe unafikiri mimi sasa hivi nianze kuwa na pride ya nini dada?
Mm. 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 Mm.
Ya nini? Hilo jengo tulijenga wenyewe.
Mm.
Huo upako nilienda nikauchota mbinguni nikamlipa Mungu.
Mm.
Kesho nikiamka asubuhi ameondoka na vitu vyake, mimi sina pa kwenda.
Mm.
I'm just the ordinary Mocky.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yoyote anayenisikiliza kuanzia usiku wa leo, dili na udhaifu wako.
Amen. Amen.
Mwambie Mungu, mimi na udhaifu wangu nimegundua kumbe huu ni mtaji.
Mm.
Nitumie, niinue.
Amen. Amen.
Nani unataka kumkomesha? Mungu kama tena unamfurahisha kwa staili atakwambia.
Mm.
Kwa sababu Mungu alimfuata Musa anataka kumkomesha nani? Farao. Mungu alimfuata Joshua akamwambia hivi leo nitakutukuza kama nilivyomtukuza Musa. Kwa hiyo alimfuata Joshua akomeshe wana wa nini? Wa Israeli. Mungu aliwafuata wale ambao walikuwa ni wapelelezi 12. Wale 10 wote wakaona vibaya, wakauona udhaifu wao, wakajiona wenyewe ni kama manani?
Mapanzi.
Mapanzi. Wale wawili wakauona utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linasema nani aliyewaambia nyinyi ni mapanzi? Wale walitamka kama ni mapanzi. Unajua kuna hii tabia wasichana tunayo, mfano unamuongesha mtu, mtu kanyamaza kujibu, msichana mwenyewe anaanza. Oh, ulivyonyamaza hivyo unipendi, si ndio? Kumbe unipendi kweli. Kumbe wewe unipendi. Unaona macho yako unipendi. Unaona unavyobinya midomo unipendi. Kwa nini unajikuna? Unipendi. Amekwambia saa ngapi? Akupendi. Kwa nini unajua unasema hayo maneno? Kwa sababu ndani yako wewe mwenyewe hujipendi. Kwa hiyo unatafuta mtu atakayekaa juu ya kule usiku kujifanyaje? Kujipenda ili utafute sababu. Ndio maana mtu yoyote aliyejichoka atasingizia mtumishi ameniumiza. Ndio maana nimeondoka kanisani. Anza na maumivu uliokuwa nayo wewe kabla hujaweka neno langu juu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu na Eva wamependana vizuri tu. Kosa la Mungu ilikuwa ni kumfanya tu Adamu amuumbie Eva. Ndo akachukua tena akamrudishia Mungu lawama. Ni wewe ndio uliyenipa mwanamke. Mbona wakati ankupa penzi ulikuwa usemi ni mimi? Mbona wakati mnazunguka mnazurura ulikuwa usemi ni mimi? What am I trying to tell people? Udhaifu wako usimzuie Mungu kukutumia.
Amen.
Na usikuzuie wewe mwenyewe. Hii siku ambayo tunasema Mungu uniinue, kuna watu wanajizuiaga wenyewe. Tutaomba Mungu nisijizuie. Lakini pia tutaomba Mungu niinue. Baada ya pale tutafanya session ya mwisho ya kuketishwa kwenye nafasi.
Amen.
Jamani, nisisikie mtu analalamika, mama nafasi yangu kapewa fulani, mama sina nafasi kwenye kampuni. Unajua unapoketi manake malaika wanatoka kwenda kumtoa aliyekaa kwenye siti, kwenda kumseta aliyekaa kwenye siti.
Amen.
Asiwepo mtu atakayekosa nini? Ibada.
Amen.
Ukikosa basi uko mbali, kaa online. Huna sababu ya kukosa, njoo ukae kwenye kiti physically. Una shida gani? Hivi jamani, wewe uone hili jambo ni kwa faida yako. Kwani ukiona wenzao wanashuhudia unaumia kwa sababu wewe utilii maanani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kwenye maombi nataka tumwambie Yesu asante. Moyo wangu umejaa shukrani.
Amen.
Hata kama unaumwa mwambie Yesu asante.
Amen.
Hata kama unapita kwenye changamoto mwambie Yesu asante.
Amen.
Nataka umwambie Yesu asante kwa sababu baada ya asante yako ambayo utamwambia Mungu, huzuni yako itageuka kuwa furaha.
Amen.
Wasiwasi wako utageuka kuwa faraja.
Amen.
Changamoto yako itafutika. Wengine Mungu atawapa akili ya namna ya kufanya.
Amen.
Kuna namna ambayo Mungu atawasogeza kwa namna ya ajabu sana.
Amen. Amen.
Nataka dada Milebi atatuongozea hayo maombi ya shukrani mbele za Mungu.
Amen.
Alafu baada ya hapo tutafanya declaration, tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha leo.
Amen. Basi twende mbele za Mungu moja kwa moja, umwambie Mungu asante kwa yale yote ambayo umenifanyia, lakini pia asante hata kwa yale ambayo hujanifanyia.
Yes, Lord. Amen. Asante kwa kunifundisha.
Yes.
Yes, Lord.
Asante kwa kunipa akili, asante kwa kuniambia pamoja na udhaifu wangu, wewe bado ni Mungu na unanipenda Baba, katika jina la Yesu.
Makadabahaya. Zata manda brede. Yako taya manda brade. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Asante kwanza kwa ajili ya neno ambalo Mungu umeliachilia kwenye msimu huu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa yote ambayo umetuelekeza.
Makadabanda kataya. Yes, Jehovah Shammah.
Asante kwa ajili ya kongamano ambalo unalileta kwetu, kwa sababu Mungu umekusudia kutufungua
Yes, Lord. Yes. Kwenye eneo la mahusiano.
kwenye eneo la mahusiano.
Yes, Lord.
Baba, tunakushukuru na maelekezo yote uliotuelekeza.
Ramama shanda brada kataya. Yes, Jehovah Shammah.
Asante kwa ajili ya habari ya sadaka uliyosema na sisi.
Rakota mayanda brede bobo shanda.
Asante kwa ajili ya mambo ambayo Mungu umekusudia kutufanyia.
Retatamanta ramunda. Yes, Lord.
Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.
Iyako na mande.
Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua utatupa neema.
Zekataya. Katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu utatupa na fadhili zako.
Katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu.
Raka kamanda brade.
Tunasema asante mbele zako. Asante kwa uzuri wako.
Retatamanda brade. Yes, Lord.
Asante kwa sababu utatubariki bajeti zetu.
Ratabakayana manda.
Asante kwa sababu utatupa uwezo wa kukutolea.
Yekoko shata brede bobo zanda bade.
Asante kwa sababu tutaona wema na fadhili zako.
Yando romo shaka. Yes, my Lord.
Asante kwa sababu utatupa neema ya kuja kwenye ibada.
Yando bradidi bo zanda kabada haya.
Asante hata kwa walio mbali tutakaa online.
Reko shatamanda. Yes, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Rabababa shatakaba.
Tunakurudishia heshima, tunakurudishia sifa, tunakupenda Yesu.
Riando brodo bo zanda kabade.
Asante kwa ajili ya udhaifu ambao tunao.
Iratapaya. Iratapaya.
Asante kwa sababu tunajua utautumia.
Iratapaya. Retabaya kanamanda.
Asante kwa sababu hatutadanganyika tena.
Rekoko bandera masia.
Asante kwa sababu hatutaogopa kuja mbele zako hivi tulivyo.
Rentamande kebada. Yes, Baba shakataya, tumechagua kukuamini wewe.
Baba, Tunakushukuru. Asante kwa makubwa uliyoyafanya. Asante kwa madogo utakayoyafanya.
Yes Lord, randa banda kama yana masaka na manda. We bless your holy name Lord.
Yekorobobobobobobo. Yekorobo shataya.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wengine Mungu ninaona ni kama vifaranga wasio na mzazi.
Amen. Amen.
Kuna namna wamekaa wenyewe, kuna namna wamedharauliwa, kuna namna wamekuwa wanyonge.
Amen. Amen. Amen.
Neno lako linasema badala ya taji ya majivu wapewe taji ya furaha.
Amen.
Baba, nami ninatamka badala ya magonjwa wapewe afya, badala ya ubaya wapewe wema, badala ya uongo wapewe ukweli, badala ya uoga wapewe ujasiri.
Amen. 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 Amen.
Ratama ya kadabanda, wasimame katikati ya kundi lililowadharau, wasimame katikati ya kundi lililowakataa, wasimame katikati ya kundi ambao walisema hawatapita hapa.
Rekomata ya manda. Amen. Amen.
Mungu, ninatangaza kuanzia usiku wa leo, yoyote aliye na udhaifu hatarudi nyuma tena, hataishia njiani tena, hatashindwa tena.
Amen. Amen. Amen.
Asante maana utatuleta kwa pamoja, e Bwana, kwenye ibada hii ya kwanza ya Ebeneza, ili utuketishe kwenye nafasi zetu, ili utuketishe kwenye biashara zetu, ili utuketishe kwenye uchumi wetu.
Amen. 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 Amen.
Yakana mashanda bradizo iyato mahaya, kila aina ya sauti ambazo zinasema kwenye vichwa vyao ya kwamba wewe hufai, ya kwamba wewe Mungu hakupendi, ya kwamba wewe umeshafiwa hauna msaada tena, ya kwamba umeshazaa huwezi kuolewa tena, ya kwamba umeshafukuzwa kazi, reputation yako ni mbaya, ya kwamba wewe ni mdhaifu mbele ya huyo mtu.
Yekotaya mazakataya. Rekomanda kataya.
Ninanyamazisha sauti kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ninanyamazisha sauti kwa damu ya Yesu. Nipo hapa kukwambia wewe ni uzao mteule.
Amen.
Nipo hapa kukwambia wewe unaitwa mbarikiwa.
Amen.
Nipo hapa kukwambia wewe unaitwa aliyeweza, aliyechaguliwa, aliyependwa.
Amen. Amen. Amen.
Usiku wa leo kila nguvu za giza ambazo zilipata mlango, maana ulikuwa unaukataa udhaifu na kusema ya kwamba wewe hauwezi, ninatamka ninaufunga huo mlango, ninaufunga huo mlango, nikiomba toba kama kuna mahali popote ambapo Mungu alikuja akakwambia ufanye jambo ukashindwa kulifanya kwa sababu unaona uwezi, kwa sababu unaona una udhaifu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ninaomba toba.
Amen.
Mungu ninaomba usamehe. Mungu ninaomba toba.
Amen.
Mungu ninaomba usamehe.
Amen.
Umpe tena mwanao nafasi nyingine.
Amen.
Kiti chake asikalie mtu mwingine.
Amen.
Kiti chake asikalie mtu mwingine.
Amen.
Kiti chake asikalie mtu mwingine.
Amen.
Popote ambapo hata Bwana ametokea madhara, ninaomba toba kwa ajili ya hayo madhara.
Amen. Amen.
Wengine uliwaonya wasifanye kitu fulani wataugua, lakini wakafanya wakaugua. Baba ninaomba uwasamehe.
Amen.
Baba ninaomba hayo madhara yaondoke.
Amen.
Wengine walivamiwa kwenye ndoto kwa sababu hawakukusikia wewe.
Amen.
Baba ninaomba madhara yaondoke. Kila sumu ya kipepo iwaachie.
Amen. Amen.
Usiku wa leo ninatangaza mwanzo mpya.
Amen.
Usiku wa leo natangaza ujasiri mpya. Usiku wa leo natangaza fikra mpya.
Amen.
Usiku wa leo ninatangaza upendo mpya katikati yako wewe na Mungu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ya maombi ambayo tumekuwa nayo.
Amen.
Na nataka nichukue nafasi hii kuwaruhusu watu ambao wanataka kumpa Kristo maisha yao.
Amen.
Umetusikiliza na umempenda huyu Mungu ambaye tunamhubiri, basi unataka kuokoka. Kuokoka sio dini mpya, lakini Yesu alikufa kwa ajili yetu na sisi ni kazi yetu kuaccept. Daudi anasema nimshukuru Bwana kwa namna gani, nami nitakipokea kikombe cha wokovu. Kwa hiyo saa hii ni saa ya wewe kupokea what the Lord has done for you miaka mingi sana iliyopita.
Amen.
Kwa hiyo nitasema haya maneno na wewe utafuatia na utakuwa umempa Kristo maisha yako, halafu tutakuelekeza namna ya kufanya na utatutumia jina lako ili tuendelee kukuombea.
Amen.
Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Niwe wako na wewe uwe wangu.
Niwe wako na wewe uwe wangu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu. Nataka pia niseme kidogo kuhusiana na sadaka. Mungu akupe neema ya kumtolea sawa sana unavyosikia moyoni.
Amen.
Umeona jinsi ambavyo Mungu anaview sadaka. Umeona ambavyo Mungu hapendi usipotoa sadaka. Umeona ambavyo analalamika kuhusu sadaka.
Amen.
Kuna watu wengine vitu vyao vimekwama tu, kisa ni kwamba haukumheshimu Mungu kwa kile alichokupa. Kwa hiyo siku tunapoenda kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu, basi Mungu akupe kumtolea kile ambacho umekiandaa, lakini pia kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda.
Wakupenda. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa, na asante kwa ajili ya moyo wa kukutolea wewe kwa namna ya kupenda.
Amen.
Usiku huu Bwana, takabali sadaka za watoto wako, wabariki watoto wako, wape kile ambacho umekusudia kuwapa baada ya kukutolea matoleo.
Amen. Amen. Amen.
Tunajua Tunapopokea sadaka na kuibariki, hauturudishi mikono mitupu. I speak favor in their lives. I speak a lot of blessings in their lives.
Amen.
Na ninatamka ya kwamba utawaridhia na utawatembeza kwenye kibali kisichozuilika.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067, na sadaka yako itaweza kabisa kufika. Lakini pia kwa wale ambao mmeokoka, utatuma jina lako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Lakini pia naomba nikukumbushe, kama mtumishi wa Mungu amekwisha kuelezea sana kwa habari ya ibada yetu ya Jumapili, hakikisha unakuja kwenye session ya one to one. Andaa maombi yako vizuri, njoo na vitu ambavyo unatamani mtumishi wa Mungu aviwekee mkono.
Yes.
Nguo za wagonjwa beba, beba mchanga, beba maji ambayo unatamani mtumishi awekee mkono. Hata kama una mafuta unataka kujipaka kwenye baadhi ya maeneo, beba mafuta yako. Wewe unaitafuta kazi, beba CV zako. Unaitafuta kusafiri, beba passport zako, beba kitambulisho chako.
Pia naomba samani niongezee kwenye ibada ya pili, usisahau CV zako.
Yes.
Na kama Roho Mtakatifu atakuongoza kubeba ishara ya kitu kwenye biashara zako pia beba, njoo navyo, usiache.
Beba, usiache, yes.
Ni muhimu sana.
Lakini pia baada ya hapo tutaingia kwenye session maalum ambayo mtumishi wa Mungu ataombea budget. Jamani, budget tulishazikusanya kwenye yale makongamano ya uchumi.
Tena ni kubwa.
Yes. Sasa ulipiga picha au ulibakia na kopi? Hakikisha unakuja na kopi yako au ipige picha kwenye simu yako. Mtumishi atakapokuwa anaelekeza, iangalie ile budget ambayo umeiandika. Sasa wewe ambaye ukuandaa budget, andaa. Rudi fuatilia namna ambavyo itakavyokuwa imekuwa. Unataka mwaka huu 2024 una budget gani? Una vitu gani ambavyo unataka kufanya? Viandae, njoo navyo. Kwa hiyo kama ambavyo haujawahi kukusanya, mtumishi wa Mungu atakupa nafasi, utakusanya, lakini kopi yako utabaki nayo. Tunaanza maombi ya kuombea bajeti zetu, na mtumishi wa Mungu amesema, mama, yani chochote ulichokiandika lazima Mungu akakupe, kwa sababu kumbuka session ya pili tutaenda kukaa kwenye nafasi zetu. Mungu ataenda kutunyanyulia watu ambaye Mungu atatusaidia na sisi tutaweza kuinuliwa. Kwa hiyo usiache kuja kwenye hizo ibada. Utashindwa kuja kwenye ibada ya asubuhi, njoo kwenye ibada ya mchana. Lakini kama utaweza, njoo kwenye ibada zote. Unaona namna ambavyo upako unakuwa tofauti na Mungu anahudumia watu tofauti. Hii ni ibada yetu ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Kama wewe ni mfanyakazi njoo, kama wewe ni mfanyabiashara njoo, kama unatafuta kazi njoo, kama unatafuta kufanya biashara njoo. Wanafunzi wa chuo jamani, mkitoka hapo mkishamaliza vyuo mnakuwa mnalalamika kazi hakuna, biashara hakuna. Njoo mapema kwenye uwepo wa Bwana, Mungu akupe namna ya kufanya.
Ili utengenezewe nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule nanilia akasema kama utanipanulia hozi yangu. Ni kitu I'll speak on Sunday, kwa sababu anaelewa namna ya kupata nini nafasi. Nafasi unazoona watu wanazikalia hazianzii kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Wewe unaweza ukafikiri bosi wako ni mstaarabu sana, lakini ana mysteries anafanya kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Lakini hivi ni vizuri zaidi, hakuna kitu kizuri kama kuanza kuombea maombi ya akiba.
Yes.
Mwingine anaweza kusema sasa hivi sitaki kazi, labda mimi niko sekondari, au mimi sitaki kazi, kwanza kazi yenyewe sina, mimi sitaki hakuna mtu ambaye hataki kitu. Jamani, mimi kama mama anavyoambia, nilikuwa najiita maybe tetemesha jiji tangu nikiwa huko sijui primary huko, najiona natetemesha jiji, sielewi maana yake.
Hata uelewi maana yake nini.
Lakini ndio kwenye kuombea mahusiano tumeanzia huko, unaona mahusiano mpaka sasa hivi yalivyo. Hapo ndio unafunguliwa kidogo kidogo, kuna vitu vinaondoka kidogo kidogo. Kwa kama kuna mahali nguvu za giza zilikaa labda kwenye kazi au kwenye uchumi, au shetani anakusubiria umalize kusoma, umalize hayo mama degree sijui mama masters, umalize kupata hiyo elimu, alafu akukomeshe huku. Nawe unaanza mapema, unaanza kumtengenezea Mungu kufanyaje kuingia. Kwa hiyo njoo yeyote uje uombe Mungu akusaidie uchumi wako, akusaidie maisha yako. Sehemu yetu ya madhabahu ni hii hapa, Heart of Worship, kituo kipya. Kama ni mara yako ya kwanza, basi utatupigia kwenye hizo namba. Utapiga kwenye 0717 047 067 au 0716 052202. Utapiga. Kama unapiga sana unaona hatupokei, mara nyingi tunakuwa tuko kwenye maombi au tuko kwenye vikao au kuna kitu tunafanya. SMS, tuma ujumbe mama au dada Melebi au yoyote, nielekeze namna ya kufika, tutakujibu haraka na tutaweza kupata mahali pa kufika. Lakini wewe ambaye umeshawahi kufika, basi utaendelea kuwaelekeza watu wengine ambao hawapajui, kama watakuuliza au unawajua. Basi nikukaribishe kwenye ibada yetu hii ya Jumapili.
Kabla hujamaliza Melebi, wakati unaongea nimeona flock of snakes. Nimeona nyoka wengi sana wadogo, alafu wametengeneza engo. Yaani imekaa kama pembe tatu hivi muda huu ambao unaongea. Na nikawa namuuliza Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Kuna mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi na nyumbani kwenu hamkai kwenye nafasi muda mrefu. Hiyo ni roho ya nyoka, ishughulikie.
Amen.
Mnatolewa kwenye nini? Kwenye nafasi ya mkai pale juu.
Nafasi.
Kwa sababu nimeona unyoka akiwa anamtoa mtu anamwangusha kushoto, wanamtoa mtu anamwangusha kulia, alafu ile equation inafanyaje? Ina balance. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Yoyote ambaye kuna roho ya nyoka nyuma yenu, ninatamka ya kwamba hao nyoka wanakufa kuanzia sasa hivi.
Amen.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo equation na ninaharibu huo utaratibu. Ninaharibu huo utaratibu. Ninavunja hiyo equation ya pembe tatu. Ninavunja hiyo equation ya pembe tatu. In Jesus mighty name.
Amen.
Amen.
Amen. Basi tutafurahi kukuona. Mungu akubariki, na lazima tutakaa kwenye nafasi yetu. Tena nikuwakumbushe kwenye ibada ya saa 7 mpaka saa 12 mama amesema kutakuwa na session maalum ya kukaa kwenye nafasi, ya kuketishwa kwenye nafasi.
Yes.
Sijui ni namna gani mtumishi wa Mungu atafanya, lakini ujue hiyo session itakuwepo. Tunawatoa watu kwenye nafasi zetu walizokaa na sisi tukae. Amen. Basi, bye.